Kuna kitu ambacho natumaini mnaanza kukigundua hapa, na kama hamjakigundua basi nitakuwa sijafanya kazi yangu vizuri, kwa sababu hiyo sio tu kazi bali ni kipaji changu kabisa.
Hopefully noticing, and I'm doing my very best to communicate it, so if you're not noticing it, I'm not doing my job. Not even just my job, my passion. And that is that what we're seeing is that we're adding things slowly to the table of truth.
Na kitu hicho ambacho tunakifanya hapa ni kuongeza vitu kwenye meza ya ukweli, vitu kama vile uumbaji, na katika somo letu lililopita tuliongelea kuhusu sheria na haki na mawazo na mafundisho mengine ya kibiblia ambayo yanaendelea kusimama juu ya meza ya ukweli.
Things, for example, such as creation. And in our last presentation, we talked about the law and justice and other sort of biblical ideas and doctrines are making their way onto the table of truth. But every one of them is saturated with the basic picture of who God is.
Lakini yote hayo yanaakisiwa na picha ya msingi ya Mungu ni nani.
Is that coming clear?
Je, hilo linaonekana kwenu pia?
Right? We don't just want some, anomalous, novel religious idea that just makes its way onto the table, but is somehow disconnected or is in any way disconnected from the central truth about who God is.
Hatuhitaji baadhi tu ya mawazo ya kidini yaje katika meza hii ya ukweli, wakati kwa kiasi fulani yamekosa uhusiano au yamepishana na ukweli wa msingi kuhusu Mungu ni nani.
And there's too much religion that's that way, frankly. There are too many little idiosyncratic, cultural, personal things that we do in our religious life.
Na kuna dini nyingi sana duniani. Kuna mazoea mengi ya kidini, tamaduni na vitu binafsi ambavyo tunavifanya katika maisha yetu ya kidini.
And by the way, there's nothing wrong with that in and of itself.
Na hata hivyo, sio kwamba yote haya ni mabaya, bali tatizo ni pale ambapo tunayachukua yote haya na mitazamo yote hii au mawazo tulionayo na kuyafanya kuwa sheria au kuwa kiwango cha mwenendo kwa watu wote.
The problem emerges when we take those little beliefs or perspectives or even opinions that we have, and then we make them normative or standards for other people. No, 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 no. What we want is biblical truth, right?
Hapana, hapana, hapana. Tunataka kweli za Biblia pekee.
We just want to know what the truth is, and your own particular way of doing that in your church or your country or your culture or your family, whatever, hey, that is going to be largely up to you within the realms of reason.
Tunataka kujua ukweli ni nini. Na hayo unayofanya katika kanisa lako au nchi yako au utamaduni wako au familia yako au vyovyote vile, hayo yatabaki kuwa katika uwezo wa fikra zako mwenyewe.
But outside of that, let's just see what the biblical data is, yeah?
Lakini nje ya hapa, hebu tuone Biblia inasema nini.
And try to divorce it from all of this other cultural and personal and opinion, clutter that gets on the table of truth.
Na tunajaribu kuondoa vitu vyote vya kiutamaduni na vitu binafsi au maoni au mazoea juu ya meza ya ukweli, na tunakuwa na wakati mgumu sana kutofautisha jumbe hizi.
And we have a hard time distinguishing between what the message really is. And the message is a beautiful message of peace.
Lakini ujumbe wa Biblia ni mzuri, ni ujumbe wa amani, na Biblia mara zote inasema kuwa Mungu ni wa amani.
In fact, the Bible repeatedly refers to God as the God of peace. When Jesus is announced in Isaiah chapter 9, verses 6, 7, and 8, he is called the Prince of Peace.
Yesu anapotangazwa katika kitabu cha Isaya sura ya 9 aya ya 6, ya 7 na ya 8, anaitwa mfalme wa amani.
And so we want a message that is beautiful, that's biblical, that's saturated in the love of God, and a message that announces to us who God is, that God is a God of peace.
Kwa hiyo tunataka ujumbe huu mzuri, ujumbe wa kibiblia, ujumbe ambao umejawa na upendo wa Mungu na ujumbe unaotangazwa kwetu kuhusu Mungu ni nani na Mungu kama Mungu wa amani.
He longs to make peace with humanity. In fact, Scripture, just the teaching of Scripture, is that God has made peace with humanity in the person of his Son, Jesus Christ.
Anataka kufanya amani na wanadamu. Kiukweli maandiko yanafundisha kwamba Mungu amefanya amani na wanadamu kupitia nafsi ya mwana wake Yesu Kristo. Na hilo ndilo ambalo tunaenda kulijadili wakati huu.
Now, that's what we're going to talk about right now. We're going to ask the somewhat provocative question, who killed Jesus?
Tunaenda kuuliza swali hili leo. Ni nani aliyemuua Yesu? Na ili kuendelea na hili, nataka niwaambie mapema kwamba hili ni somo zito sana.
And in order to do that, I just want you to know right up front that this is a fairly dense presentation. If you're sitting there thinking, did he just call me dense?
Kama umekaa hapo ukifikiria kwamba ameniita mimi ni mzito, hapana, wewe sio mzito.
No, didn't call you dense. The presentation is dense.
Somo ndilo zito.
In other words, there's a lot of data here, and it's going to require your attentiveness.
Kwa maneno mengine, somo lina taarifa nyingi leo na linahitaji umakini wenu mkubwa leo.
You're going to really kind of need to be with me and be in the zone.
Mnahitaji kuwa na mimi kila sehemu.
And we're going to sort of do two things.
Na tunaenda kupitia mambo mawili.
The presentation's in some ways going to be divided up into kind of two parts, so they fit together in a really complementary way.
Somo letu linaweza kugawanywa katika pande mbili ambazo zinaendana pamoja.
The first thing that we're going to do is we're going to sort of ask the question, did Jesus even live?
Jambo la kwanza tunaloenda kufanya ni kujiuliza swali, je, Yesu kweli aliwahi kuishi?
Like, how do we know that a man named Jesus of Nazareth actually lived?
Tunajuaje kama mtu huyu aitwaye Yesu wa Nazareti aliwahi kuishi?
Is this just a biblical idea?
Je, hili ni wazo la kibiblia?
Is this just a religious idea?
Je, ni wazo la kidini?
Is this an idea of faith?
Je, ni wazo la kiimani?
Do I just have to have faith that he lived?
Je, naweza kuamini kwamba kuna wakati ambao Yesu aliishi?
Or is there good reason, is there good evidence to think that this guy actually lived, that he actually did the things that the New Testament describes him having done?
Au kuna sababu nzuri au ushahidi mzuri wa kufikiri kwamba huyu mtu aliwahi kuishi na kufanya vitu vyote vilivyofanyika katika Agano Jipya?
Then in the second part, we're going to take a look at a biblical prophecy, what's called a messianic prophecy, one of the most remarkable prophecies in all of Scripture, that actually points forward not just to Jesus in some ambiguous sense or some general sense, but actually points forward to his death.
Kisha jambo la pili, tunaenda kuangalia unabii wa Biblia unaoitwa unabii wa Masihi, moja ya nabii zinazokumbukwa sana katika maandiko ambazo zilitabiri yajayo, sio tu kuhusu ujio wa Yesu kwa ujumla wake, bali pia kuhusu kifo chake.
And we're going to talk about some of the implications of his death and who killed him.
Na tunaenda kuongelea baadhi ya viashiria vya kifo chake na kujua ni nani aliyemuua, nani aliyehusika hasa na kifo chake.
I mean, who was it that was ultimately responsible for the death of Jesus? And so we're going to sort of accomplish those two things.
Na tunaenda kuyakamilisha yote haya mawili.
By way of beginning, I want to remind us from our last presentation, we were asking the question, will there ever be justice on earth?
Na kwa kuanza, nataka niwakumbushe somo letu lililopita ambalo liliuliza swali, je, haki itapatikana duniani? Na tulihitimisha na jibu kwamba ndiyo, itapatikana, lakini itakuwa katika mbingu na nchi mpya ambazo zitafikia udhihirisho kamili wa haki ya kweli, tena yenye upendo wa kweli kwa viumbe vyote.
And we came to the conclusion that the answer is yes, there will be, but it will be in the new heavens and the new earth where it reaches its fullest manifestation of true justice, true righteousness, and true love-based living. But even here on earth, the church, God calls you as a member of his church, not a member of this denomination or this denomination or this denomination, but as a member of the church of Jesus Christ.
Lakini hata hivyo, hapa duniani Mungu anatuita kama washiriki wa kanisa lake, sio washiriki wa dhehebu hili, hili na lile, bali kama washiriki wa kanisa la Yesu Kristo. Ninyi ni wafuasi wa Yesu kote mnakoishi, katika familia zenu, katika ujirani wenu, sehemu zenu za kazi, vyuoni kwenu na katika maeneo yenu yote ambayo mna mvuto.
You're a follower of Jesus in your own sphere, within your family, within your neighborhood, within your workplace, at your university, in your own sphere of influence, God calls you to help establish justice on earth by living your life in harmony with the principles of the Messiah.
Mungu anawaita kusaidia kuisimika haki duniani kwa kuishi sawa na kanuni za Masihi.
The way that Jesus lived his life.
Jinsi Yesu alivyoishi maisha yake, na ninyi mnapaswa kuishi hivyo.
And therefore you become, as it were, a tentacle that reaches out, an antenna that reaches out, hands that reach out into the world to establish the Messiah's justice and the Messiah's rule on earth.
Muwe kama mnara ufikao mbali, kama mawimbi ya sauti yafikayo mbali. Mikono yenu iufikie ulimwengu ili kuisimika haki ya Masihi na utawala wake duniani. Yesu alirudia rudia kipengele hiki.
Jesus repeatedly talked about this, and he called it the kingdom of God or the kingdom of heaven.
Aliuita kuwa ni ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni.
He went so far as on one occasion to say the kingdom of heaven is within you.
Alienda mbali zaidi katika tukio moja na kusema ufalme wa mbinguni uko pamoja nanyi. Sio eneo unaloweza kwenda na kusafiri maili 3 au kusafiri kupitia milimani, barabara ndefu, na baada ya safari ndefu ukaingia katika lango hilo ukasema tayari hiki ni kibao cha ufalme wa mbinguni.
It's not some tangible, it's not a place that you can go. Like take a left, drive about 3 miles, you'll go over a hill, there'll be a stoplight, take the right there, and then you'll come to a T and the kingdom of heaven is on your right. No, it's not like giving directions to a Pizza Hut or to a Walmart.
Hapana, sio kama kibao cha mgahawa au duka la vyakula. Hapana, ufalme wa mbinguni sio eneo la kijiografia.
No, the kingdom of heaven is not a geographical location. The kingdom of heaven emerges wherever someone chooses to live their life with Jesus as the king.
Ufalme wa mbinguni unatokea pale mtu anapochagua kuishi maisha aliyoishi Yesu aliye mfalme.
Did you get that?
Mmenipata?
The kingdom of heaven is what emerges when you choose to live your life as Jesus as your king.
Ufalme wa mbinguni unatokea pale unapochagua kuishi maisha aliyoishi Yesu, mfalme wako.
So you literally can bring the kingdom of heaven to your office, right?
Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unaweza kuuleta katika ofisi yako.
You can bring the kingdom of heaven to your university.
Unaweza kuleta ufalme wa mbinguni chuoni kwako.
You can bring the kingdom of heaven to your neighborhood, because if Jesus is your king, Obama might be your president, but Jesus can be your king, right?
Unaweza kuleta ufalme wa mbinguni kwa majirani zako, kwa sababu Yesu ni mfalme wako. Obama anaweza kuwa rais wako, lakini Yesu ni mfalme wako.
For our viewing audience, you might have your president, whether you're in Australia or wherever it is.
Unaweza kuwa na rais kokote uliko, kama ni Australia au mahali pengine, au unaweza kuwa na waziri mkuu au vyovyote vile, lakini Yesu ni mfalme wako.
That person might be your prime minister or your president, but Jesus is your king. And when you say Jesus is my king, you are establishing, when you live that way by his grace and by his Spirit, you're establishing the kingdom of heaven on earth.
Na unaposema Yesu ni mfalme wangu, unasimika ufalme huo. Unapoishi hivyo kwa neema yake na Roho wake, unausimika ufalme wa mbinguni duniani.
Amen?
Amen.
I mean, that's the very prayer that Jesus taught us to pray.
Na hilo ni ombi la Yesu.
Thy will be done, thy kingdom come, right?
Alitufundisha kuomba, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Thy will be done on heaven or on earth as it is in heaven. Thy will be done. And so this idea of the establishment of the kingdom of heaven, not as a geographical entity, but as a relational and beautiful and love-based reality.
Mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo wazo hili la kuusimika ufalme wa mbinguni sio wazo la kijiografia, bali la kimahusiano zuri na lenye uhalisia wa upendo.
That's what God calls us to. And in Isaiah chapter 61, verse 8, one of my favorite little just short passages of Scripture, God says, "For I, the Lord, love," what does he love?
Hivyo ndivyo Mungu anavyotutaka. Katika Isaya sura ya 61 aya ya 8, moja ya aya ninazopenda za maandiko, Mungu anasema, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya nini?
Justice. And God asks us to establish justice in our own spheres of influence, in our own homes, in our own families, in our own workplaces, in our own churches, to live the life of justice.
Hukumu ya haki. Na Mungu anatutaka tudumishe haki katika maeneo yetu, maeneo ya mivuto yetu, majumbani mwetu, ndani ya familia zetu, maeneo yetu ya kazi, makanisani kwetu, tuishi maisha ya haki.
Well, let's ask the question.
Sasa tujiulize swali.
All of this is fine and good and nice, David, and I've been enjoying the presentation, somebody might be saying from the listening audience.
Yote haya ni mazuri sana, mema na ya kupendeza. David, nimekuwa nikifurahia masomo yako haya. Mtu mmoja anaweza kusema kuwa amekuwa akisikiliza vizuri, lakini anajuaje na atajuaje kwamba Yesu aliwahi kuishi?
But how do we know that this Jesus guy even lived? I mean, really, can we be sure?
Tunawezaje kuwa na uhakika kwamba aliwahi kuishi?
And what I want to try and do at the outset of our presentation here is establish the historicity, the reliability of the historical life of a man named Jesus.
Na ninachojaribu kufanya hapa katika somo la leo ni kupitia historia, uhalisia wa kihistoria wa maisha ya mtu huyu aitwaye Yesu.
Just last night before I was going to bed, I got sucked into the YouTube vortex.
Jana kabla sijaenda kulala nilipita kidogo YouTube. Huwa mnafanya hivyo pia?
Does that ever happen to you?
Unajua mtu anakutumia video ambayo unaweza kuvutiwa nayo, kwa hiyo unaifungua ili uitazame, na ilikuwa nzuri.
You know, someone sends you a link that's actually something that you might want to be interested in. So you go and you watch it. Oh, that was interesting.
Unaanza kufurahia na kumpatia mrejesho na kuanza kupitia na unawatumia mpaka rafiki zako.
And then it's like, oh, well, that looks interesting. Click, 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 click.
Sijui ilikuwaje, lakini nilishia kutazama makala ya dakika 25 ya mtu wa Siberia.
And somehow, I don't know what it was that I was clicking on, but I ended up watching a 25-minute documentary on a man in Siberia.
Nafikiri jina lake ni Vissarion, ambaye anajiita kuwa ni Yesu. Na mtu huyu anayejidhihirisha kuwa ni Yesu anao wafuasi ambao wanakaribia 1000 huko Siberia.
I think his name is Vissarion, who claims to be Jesus. And the third manifestation of Jesus, he's Russian.
Na ni mtu ambaye anaogofya sana, lakini pia anayedhaniwa kuwa na vitu vya kushangaza.
And in the taiga forest there of Siberia, he has like 10,000 followers. And it's really very kind of creepy and kind of cultic and kind of strange.
Na haishangazi pia kumwona Vissarion akiwa katika mavazi meupe, amevaa mavazi meupe kwa sababu anasema ya kwamba hayo ndiyo mavazi anayoyaita mavazi ya Kimasihi.
And not surprisingly, I suppose, Vissarion is clothed in white. You know, what else would a messianic figure be clothed in?
Na ana ndevu ndefu pia na nywele zake pia ni ndefu.
He's got a beard, the requisite beard, and the long hair.
Kwa hiyo anajiita Yesu kwa muonekano wake na vile anavyovifanya.
So he's very Christ-like in terms of just the way he looks and the way he's acting. And in the sort of, she'll be all right, she'll be all right.
Na huyo mtoto atakuwa sawa, atakuwa sawa, usijali.
Just take her outside, give her a bit of a talking to.
Mpeleke nje umbembeleze.
You know, I can't understand why a 2-year-old would not want to sit through my presentation.
Na nashangaa inakuwaje mtoto wa miaka 2 hataki kutulia katika somo langu. Sawa.
So anyway, Vissarion is whoever he is, I think I'm saying his name right, is sort of like this Messiah figure, this Christ figure.
Sasa huyu Vissarion ambaye anajiita kuwa ni Masihi, Kristo huyu, na ukweli wa mambo ni kwamba tunaishi katika wakati ambao watu wanaojiona kwamba wana maumbo ya Kristo au Masihi ni wengi, hata viongozi wa madhehebu.
And the truth of the matter is that we live in a time where there is no shortage of people who view themselves as Christ figures or Messiah figures or religious leaders.
Lakini mimi nataka kumzungumzia Masihi halisi aliyekuja miaka takriban 2000 iliyopita, aliyeishi maeneo ya Palestina.
And what I want to talk about is the original Messiah, the one who came 2,000 years ago, who lived in and around Palestine, and can we be sure that this guy actually existed?
Na je, tunaweza kuamini kwamba ni kweli aliwahi kuishi?
And how do we know that anything in history actually happened?
Tunajuaje kwamba kitu kama hiki kilitokea katika historia?
And I'll just say a brief thing on that.
Na hili nitaliongelea kwa muhtasari mzuri.
As soon as you get more than a single generation removed from any
Punde unapokuwa na matukio ambayo yametokea katika kizazi kilichopita, tuna
American Civil War. There is no one on earth that witnessed those events.
Vita vya Marekani. Hakuna hata mmoja duniani ambaye alishuhudia matukio hayo.
No one that's presently alive that saw those events with his or her own eyes.
Hakuna hata mmoja ambaye bado anaishi aliyeshuhudia matukio hayo kwa macho yake.
And so what we do is we rely upon the historical accounts.
Kwa hiyo tunachokifanya, tunategemea taarifa za kihistoria, na wanahistoria wana vigezo vingi wanavyovitumia kuelezea matukio hayo.
And historians have a variety of criteria by which they establish veracity and authenticity, etc.
Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuondolewa katika ushuhuda wa matukio ya kihistoria, basi inazidi kuwa ngumu kuyafahamu kwa ukweli hasa.
And so too, as we get further and further removed from history, it gets harder and harder to discern exactly what the historical facts are. And so it's very interesting with regards to the case of Jesus.
Kwa hiyo hata kwenye suala la Yesu pia haya mambo yamejitokeza.
Some people are of the persuasion or of the opinion that all that we know about Jesus is contained in the Bible.
Na hivyo watu wanasema ya kwamba tunachojua kuhusu Yesu ni kile kilichomo ndani ya Biblia.
And you just have to take the Bible on faith, some sort of fuzzy, wuzzy, like, yeah, I feel in my heart it's true.
Wewe unatakiwa kuichukua Biblia yako na kuisoma kwa imani na kusema nasikia moyoni kuwa hili ni kweli. Vema, siwezi kusema ya kwamba usijisikie hivyo.
Well, I'm not suggesting that you don't feel in your heart that it's true. I think that's an appropriate response.
Unaweza kujisikia hivyo moyoni mwako, hiyo ni sawa, halina shida.
But fortunately for us, there is very good historical evidence, like the kind of historical evidence that historians look at and say, yeah, that's solid.
Lakini bahati nzuri kwetu kuna ushahidi mzuri wa kihistoria. Zipo shahidi ambazo wanahistoria wanaziangalia na kusema hizi ni shahidi zenye nguvu.
Yeah, that is almost certainly the case. And then when you have multiple what's called attestation, basically attestings, you have multiple historical, extra-biblical, outside of the Bible, historical attestations of a man named Jesus who lived at about this time, who did about these things, who lived this kind of a life.
Hizi zinaondoa shaka kabisa. Kisha unapokuwa na vyanzo vingi vya kihistoria na unakuwa na historia kubwa nje ya Biblia, historia ya mtu huyu aitwaye Yesu aliyeishi katika kipindi hiki na kufanya hivi na hivi, aliyeishi maisha haya na haya, na shahidi hizi zinapokuwa na mwafaka, mwanahistoria anatazama na kusema huu ni ukweli wa kihistoria.
And when those attestations are largely consistent and congruent, a historian looks at that and says, that's a historical fact. And I want to give you some of those extra-biblical attestations about the life of a man named Jesus, so that we can first talk about, did the guy even live, before we can ask the second question.
Na mimi nataka niwapatie baadhi ya hizo shahidi nje ya Biblia kuhusu maisha ya huyu mtu aitwaye Yesu, ili tuweze kuona kwanza kama mtu huyu aliwahi kuishi, kabla hatujajiuliza swali la pili kwamba ni nani aliyemuua.
And so I want to start by just making a very simple point, an important point, and that is that the question, did Jesus actually live, is a critically important one because the Christian faith is an historical faith.
Kwa hiyo nataka kuanza kwa kuweka pointi rahisi lakini ya muhimu hapa, nayo ni hii. Swali linalouliza kama Yesu aliwahi kuishi ni la muhimu sana, kwa sababu imani ya Kikristo ni imani ya kihistoria.
It's what, everyone?
Ni nini kila mmoja?
It's a historical faith. What that means is, well, let me just read it and then I'll tell you what it means.
Ni imani ya kihistoria. Hiyo inamaanisha kwamba, hebu niwaambie inavyomaanisha.
That is, it is a faith that is grounded in certain events having actually happened.
Ni imani ambayo imejengwa katika matukio kadhaa yaliyotokea.
If those events did not in fact happen, the Christian faith is not true.
Na kama matukio hayo hayakutokea, basi imani ya Kikristo siyo ya kweli.
Okay, now here's kind of the point.
Sawa, sasa pointi yangu ni hii.
In this sense, the Christian faith is a very vulnerable faith.
Kwa sababu hii imani ya Kikristo iko kwenye hatari kubwa.
Now hear me out on this.
Sasa nisikilizeni vizuri.
Because the story of Christ and the basic message of Christianity is rooted in an historical figure and in historical events, namely the life, death, and resurrection of this figure.
Kwa sababu kisa cha Kristo na ujumbe wa msingi wa Ukristo umejengwa juu ya mtu wa kihistoria na matukio ya kihistoria, yaani maisha, kifo na ufufuo wa mtu huyu.
If those things could be shown to be historically inaccurate or historically unreliable, then Christianity can be on shaky ground.
Kama mambo haya yataonekana sio sahihi kihistoria au hayana uhalisia, basi Ukristo utakuwa kwenye mchanga.
By the way, the Apostle Paul makes this very point in Scripture.
Na Paulo analiweka hili vizuri zaidi ndani ya maandiko.
He says, if Jesus didn't rise from the dead, then your faith is empty.
Anasema kama Yesu hakufufuka katika wafu, basi imani yenu ni bure, ni tupu, haina maana.
It's futile. It's vain. 1 Corinthians chapter 15.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
So in this sense, you can just imagine that Christianity, as it were, places its head on the chopping block.
Kwa hiyo kwa mtazamo huu unaweza kufikiria kwamba Ukristo kama ulivyo uweke kichwa chake kwenye tofari.
Like it is, what's the word I'm looking for here?
Ni kama vile, neno gani niliweke hapa?
It is vulnerable to falsification.
Ukristo una hatari ya kuwa uongo kama itaonyeshwa kwamba mtu huyu aitwaye Yesu hakuwahi kuishi, kwamba habari inayomhusu Yesu sio ya kweli, na kwamba ile iliyoko ndani ya maandiko sio sahihi, basi imani ya Kikristo ingekuwa imekatwa kichwa, kwa sababu Kristo ni kichwa.
If it could be shown that the man named Jesus really didn't exist, or that the man that Jesus that did exist was nothing like the biblical picture that we see in Scripture, that the Christian faith here could literally be chopped off at the head, quite literally, because Christ is the head.
Kwa hiyo pointi hapa ambayo nataka muitambue ni hii.
So the point here that I want you to really appreciate is if you take other religious faiths, and I'm not going to list them here as such, but there are other historical faiths that are other religious faiths, excuse me, that just make like philosophical, theological claims about the nature of reality.
Kama mkichukua imani za dini nyingine, na sitazitaja zote hapa, lakini zipo imani za dini nyingine ambazo huwa zinafanya madai ya kiteolojia juu ya asili ya uhalisia. Na labda tuchukue wa Budha kama mfano.
And whether or not, well, let's just take Buddha, for example, whether or not Gautama Buddha ever lived or existed would not detract from the truthfulness of what the Buddhist believes about his sayings.
Mwanzilishi wa Budha, hata kama awe aliishi au alitokea kuishi au la, hiyo haiondoi imani yao juu ya yale aliyoyasema.
You pick up on that?
Tuko pamoja?
In other words, if it was somebody else that said it, the saying is where the locus of truth is.
Kwa maneno mengine, kama ni mwingine tu aliyesema haijalishi, muhimu ni ukweli wa hayo aliyoyasema.
But Jesus is different than this, because if Jesus made wild claims, and the claims that he made about himself and about his mission were rooted in his death, burial, and resurrection.
Lakini Yesu ni tofauti kabisa, kwa sababu kama Yesu alisema yasiyo sahihi na madai ambayo aliyatoa kuhusu yeye na utume wake, vyote vilijikita katika kifo chake na ufufuo wake.
He said things like this: you destroy this temple in 3 days and I'll raise it up again.
Alisema maneno kama haya, livunjeni hekalu hili na katika siku tatu nitalisimamisha, si ndio?
Right? You destroy and the Jews were like, are you kidding?
Na Wayahudi hapa walimuona kama anawatania.
It took 46 years to build this temple. How could you possibly?
Tumelijenga kwa muda wa miaka 46, wewe wawezaje kusema maneno hayo?
But what he was saying is, my claims, my healings are the extension of the kingdom of God on earth.
Lakini alikuwa anasema kwamba madai yangu, uponyaji wangu ni mwendelezo wa ufalme wa Mungu duniani.
And I will give you evidence of that.
Na nitawapatia ushahidi wa hilo.
Not only the evidence of the healings, not only the evidence of my sayings and the truthfulness of them, but when I'm raised from the dead, you will know that the things that I have said are true.
Sio tu ushahidi wa uponyaji wala wa maneno yangu ya kweli, bali nitakapofufuka kutoka katika wafu, mtajua kwamba maneno yangu niliyowaambia ni kweli.
Right? So Jesus himself, as well as Paul, rooted the truthfulness of what he was saying in his actual historicity and in his, of course, the history of the resurrection, because that's what sets him
Kwa hiyo Yesu mwenyewe hata Paulo pia walijenga ukweli wa maneno hayo katika historia yake halisi, na hasa historia ya ufufuo wa Yesu, kwa sa
this guy actually raised from the dead?
Lakini swali ni hili, je, mtu huyu ni kweli alifufuka katika wafu?
Well, before we can ever get to that question, we need to ask the first question, did he live in the first place?
Vema, kabla ya kujibu hilo tujiulize kwanza swali la kwanza, je, ni kweli aliwahi kuishi?
And the answer is, in fact, he did.
Na jibu ni ndio.
And I want to spend just a little bit of time here going through some of these extra biblical evidences.
Nataka nitumie muda kidogo kupita katika shahidi hizi za ziada.
The first is from a very interesting letter that we have from a man that we simply know as Mara Bar Serapion.
Ushahidi wa kwanza wa kuvutia unatoka kwenye barua ya huyu mtu aitwaye Mara bar Serapion, na barua hii iliandikwa miaka ya 70 mpaka 100 baada ya Kristo.
And the letter was written sometime around 70 to 100 AD, AD 70 to 100.
Na hatujui mengi kuhusu yeye.
And we don't know very much about him.
Mimi nataka niwasomee tu sehemu ndogo ya barua hii ambayo tunayo.
I'm just going to read you a small portion of this letter that we have. But apparently, Mara Bar Serapion is writing this letter from prison.
Na mtu huyu anaandika barua hii kutokea gerezani, na anajisikia kama hajafungwa kihalali, na anatumia mifano mitatu ya watu wengine watatu katika historia
And he feels that he has been unjustly prisoned. And he actually uses three examples of other people in history who have been unjustly treated or unjustly imprisoned.
ambao wameonewa na kufungwa kimakosa. Na moja ya mifano anayoitumia ni ule wa Yesu wa Nazareti.
And one of those examples that he uses is none other than Jesus of Nazareth. Now, the significance of this again here is just listen to the date on this.
Sasa umuhimu wa hili ni tarehe za barua hii. Hii ni barua ya miaka 100 baada ya Kristo.
This is like circa 100 AD or AD 100, right? So this is contemporaneous with Jesus.
Kwa hiyo huyo ameishi wakati mmoja na Yesu.
That means that it couldn't have been some later invention, 3rd and 4th century, somebody made up this idea of a Jesus figure, a Christ figure.
Hii ina maana kwamba huu sio uvumbuzi wa karne ya 3 au ya 4 kwamba mtu fulani alikuja na wazo hili la mtu aitwaye Yesu.
No, very interesting.
Hapana. Na inavutia sana.
Look at what he says.
Sikilizeni anavyosema.
He's writing and he says, what advantage did the Athenians gain by murdering Socrates, for which they were repaid with famine and pestilence?
Anaandika na kusema, ni faida gani ambayo Waathene walipata kwa kumuua Socrates ambapo walilipwa njaa na magonjwa, au watu wa Samis kwa kumchoma moto Pythagoras kwa sababu nchi yao ilifunikwa na mchanga kwa saa moja tu.
Or the people of Samos by the burning of Pythagoras because their country was completely covered in sand in just 1 hour? He's basically using here Pythagoras and Socrates as two examples of people that were unjustly treated.
Hapa anamtumia Pythagoras na Socrates kama mifano miwili ya watu ambao hawakutendewa haki.
Then he says, what advantage did the Jews gain from executing their wise king?
Kisha akasema, ni faida gani ambayo Wayahudi waliipata kwa kumsulubisha mfalme mwenye hekima?
It was just after that that their kingdom was abolished.
Na baada ya tukio hilo ufalme wao uliondolewa.
That's an unambiguous reference to the destruction of Jerusalem in AD 70, which we're going to talk a lot about in just a bit.
Na hii ni rejea isiyo na mashaka juu ya uangamizi wa Yerusalemu wa mwaka 70 baada ya Kristo.
Nor did the wise king die altogether.
Tutaliongelea kidogo baadaye. Lakini mfalme mwenye hekima huyu hakufa jumla.
He lived on in the teaching which he had given and almost a veiled reference to the concept of the resurrection.
Aliishi katika mafundisho yake ambayo alikuwa ameyatoa kwa rejea za ufufuo.
So this is a very interesting, historians look at that and they say, that's fascinating, because that basic idea is a corroboration of the basic picture that we have of Scripture here, that a man named Jesus claimed to be the king of the Jews.
Kwa hiyo wanahistoria wanalitazama hili na kusema hii inavutia sana, kwa sababu wazo hili la msingi linaendana na picha tulionayo ndani ya maandiko kwamba huyu mtu aitwaye Yesu alidaiwa kuwa ni mfalme wa Wayahudi.
He was executed to some degree by the very people, or at least the religious leaders of the people that he'd actually come to help.
Aliteswa na watu ambao walikuwa viongozi wa kidini ambao ndio wangepaswa kumsaidia.
But in some sense, he didn't actually die, and some movement carried his teachings on.
Lakini kwa hali fulani hakufa hasa, bali vuguvugu la mafundisho yake liliendelea mbele.
Well, that is basically a fairly accurate synopsis of the New Testament, and it's not being written by anybody with a religious agenda.
Na hii inaleta ufanisi wa Injili ya Agano Jipya. Na hii barua haikuandikwa na mtu mwenye ajenda ya kidini.
And so a historian will look at that and say, that smells like the truth, right?
Kwa hiyo wanahistoria wanalitazama hilo na kusema hii inanukia harufu ya ukweli.
Here's another one.
Hapa kuna nyingine tena.
Christians derived their name from a man called Christ, who, during the reign of Emperor Tiberius, had been executed by sentence of the procurator Pontius Pilate.
Wakristo walichukua jina lao kutoka kwa mtu aitwaye Kristo, ambaye kipindi cha utawala wa Mfalme Tiberio alikuwa ameuawa kwa agizo la Pilato.
The deadly superstition, that's Christianity, which of course from a Roman perspective, this is Tacitus, Cornelius Tacitus.
Ushirikina huu ambao ni Ukristo kulingana na mtazamo wa Warumi, huyu ni Tacitus, Cornelius Tacitus, na hii ni mwaka kati ya 56 mpaka 120 baada ya Kristo.
Notice again here the date, AD 56 to 120. That's when Tacitus lived. So these are almost contemporary figures with Jesus.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao waliishi kipindi hicho hicho cha Yesu.
And just a quick word here about Tacitus.
Na machache kuhusu Tacitus, mambo mengi ambayo tunayajua kuhusiana na tawala za Rumi katika karne ya kwanza na karne zilizoendelea yanatoka kwa Tacitus.
Most of what we know about the Roman Empire of the first century and the preceding centuries comes from Tacitus. Most of the sort of, when you get a picture of what Rome looked like, most of that comes to us from Tacitus here.
Picha yoyote unayoiona kuhusu Rumi, yote hayo yanatoka kwa Tacitus.
And Tacitus is writing about Jesus, and he says, and Christianity, the deadly superstition, which of course it was regarded as a deadly superstition because it was against the state religion, which at this time in Rome's history was emperor worship.
Na huyu Tacitus anaandika kuhusu Yesu na anasema Ukristo ambao anauita ni ushirikina mkubwa, aliuita hivyo kwa sababu Ukristo ulikuwa kinyume na dola, ambayo kwa sasa katika historia ya Rumi inajulikana kama ibada kwa mfalme.
Okay, well, later actually wasn't quite emperor worship yet, but it was about ready to become.
Lakini kwa wakati huo hiyo ibada ilikuwa haijaanza, ilianza baadaye.
The deadly superstition thus checked for the moment broke out afresh, not only in Judea, oh, so now the location is correct, the first source of the evil, but also in the city of Rome.
Ushirikina huu uliuvunja mwili sio tu katika Yudea, sasa tunapata eneo halisi kwenye chanzo cha kwanza cha uovu, bali pia katika mji wa Rumi.
Oh, that squares with what we learn about in Scripture, where all things hideous and shameful from every part of the world meet and become popular.
Na hili linaendana na maandiko, ambapo vitu vyote vya siri ya aibu vinakutana na kisha kuenea duniani.
So even Tacitus is not too thrilled about Rome as a city. So notice he says here, Christians derive their name from a man called Christ, and then he tells us when, who during the reign of Emperor Tiberius, and now watch this detail, had been executed by the sentence of the procurator Pontius Pilate.
Kwa hiyo hata Tacitus hakufurahishwa na mji huu wa Rumi. Kwa hiyo sikilizeni hapa, Wakristo walichukua jina lao kutoka kwa mtu aitwaye Kristo, na anatuambia ni lini, ni wakati wa utawala wa Mfalme Tiberio. Sasa sikilizeni hili, alihukumiwa kifo na Pontio Pilato, na hii ni taarifa kubwa sana kwa wanahistoria, kwa sababu huyu tena sio mwandishi wa kidini, yeye ni mwanahistoria wa Kirumi ambaye anaandika kuhusu maendeleo na matatizo ya jamii ya Kirumi.
This is hugely significant for historians because here we have again, this is not a religious writer. He's a Roman historian who's writing about the ups and downs and the ebbs and flows of Roman society. And he says, oh, here's something that was happening during this time, the reign of Tiberius Caesar.
Na anasema hili ni tukio lililotokea wakati wa utawala wa Kaisari ya Tiberio.
There was a man, his name was the Christ. He was in the area of Judea.
Alikuwepo mtu aliyeitwa Kristo katika eneo la Yudea.
He was a Jew. He was killed by the
Alikuwa
They see consistency between that and other historians.
na maandishi ya Paulo, wanaona mfanano wa kushangaza kati ya Injili na wanahistoria wengine.
They say, yeah, that is almost certainly historical facts.
Na wanasema hii ina ukweli wa kihistoria. Ukweli wa nini kila mmoja?
Historical what, everyone? Fact. Now, just another quick word on that basic idea.
Ukweli wa kihistoria. Hili ni wazo lingine zuri kuhusu historia.
Historians do not treat, as funny as it might seem to some of us, Matthew, Mark, Luke, and John any differently than they treat any other historian.
Wanahistoria hawawachukulii Mathayo, Marko, Luka na Yohana tofauti na wanavyowachukulia wanahistoria wengine.
Because some people would look and say, well, they had an agenda.
Kwa sababu baadhi ya watu wanaweza kusema labda walikuwa na ajenda yao.
You know, Matthew, Mark, Luke, and John had a historical and a religious agenda.
Pengine Mathayo, Marko, Luka na Yohana walikuwa na ajenda ya kihistoria na ya kidini.
Well, the truth of the matter is all historians have agendas, right?
Vema, ukweli wa mambo ni kwamba wanahistoria wote wana ajenda.
Even today. And this is why someone once quipped that history is only slightly more difficult to tell.
Na hata leo hii kila mwanahistoria ana ajenda, na hii ndiyo sababu baadhi ya watu wanafikia hatua ya kusema kwamba yaliyotokea wakati uliopita ni vigumu kuyatumia kujua yatakayotokea baadaye.
What happened in the past is only slightly more difficult to tell than what's going to happen in the future, right?
Kwa sababu historia inasomwa kulingana na mtazamo wa mtu aliyeandika.
Because history is always viewed through the eyes of the person who's writing it. Even your own history. I mean, how many times in your own experience have you been just sure that a certain kind of thing happened, and then your spouse or your friend or your mom or your dad tells you, no, it was actually different than that?
Hata historia yako mwenyewe, ni mara ngapi katika uzoefu wako umekuwa na uhakika wa kitu fulani kilichotokea, kisha mwenzi wako au rafiki yako au mama yako au baba yako anakuambia hapana, haikuwa hivyo.
And then now you're wondering, am I completely insane? Did that thing actually happen the way I thought it did?
Kisha unaanza kufikiria, ina maana nilikuwa na wazimu kuwaza kwamba mambo yote yaliyotokea kumbe hayakutokea?
Well, no, you're not completely insane. What happened is you filtered that experience.
Hapana, hauna wazimu.
You filtered whatever it was that happened through your own experience and through your own take on it, right?
Kilichotokea ni kwamba uliuchukua uzoefu huo na chochote kilichotokea kupitia uzoefu wako mwenyewe na mtazamo wako.
And then over time, it can become cloudy, and the thing that you were just sure happened, it might be kind of like what happened, but other people say it actually happened a little different than that, right?
Na baada ya muda linakuwa wingu, na kitu ulichokuwa na uhakika nacho kwamba kilitokea kinaweza kuwa kilitokea, lakini watu wakasema hapana, kilitokea kwa namna nyingine ya tofauti.
And that's just the nature of history. But when you have numerous people who are all saying, no, this is what happened, this is how it happened, this is when it happened, and this is why it happened, okay, now we're arriving at historical truth.
Na hiyo ndiyo asili ya historia. Lakini unapokuwa na watu wengi wanaosema kwamba hapana, hiki ndicho kilichotokea, hivi ndivyo kilivyotokea na hii ndiyo sababu ya kutokea kwake, sasa tunakuwa tunaufikia ukweli wa kihistoria.
Does this help? This is kind of a bit of a philosophy of history class here.
Tuko pamoja? Hili ni darasa la falsafa ya historia leo.
And so,
Kwa hiyo ni kweli Mathayo, Marko, Luka na Yohana wanachukuliwa kama wanahistoria wenye ajenda, lakini ni ajenda zilizojaribiwa.
yes, Matthew, Mark, Luke, and John are treated by historians as having had an agenda, but Tacitus had an agenda. Every historian has some kind of an agenda, but here's the point.
Kila mwanahistoria ana ajenda fulani. Lakini pointi iko hapa.
When people with different agendas and different perspectives are giving the same basic facts of the case, now we can be sure we're arriving at the actual thing and not just perception.
Wakati watu wenye ajenda tofauti na mitazamo tofauti wanapotoa habari zinazofanana, sasa tunaweza kuwa na uhakika kwamba kwenye jambo hilo ni sahihi, sio mtazamo tena.
So far, so good?
Tuko pamoja?
Okay, this is from another Roman historian, not nearly as well known as Tacitus.
Sawa, hii inatoka kwa mwanahistoria mwingine wa Kirumi ambaye jina lake anaitwa Gaius Tranquillus.
His name is Gaius Suetonius Tranquillus. And notice AD 69 to 130.
Mnamo kipindi cha miaka ya 69 mpaka 130 baada ya Kristo.
He's writing and he says, Claudius expelled the Jews from Rome in AD 49.
Anaandika kwamba Klaudio aliwafukuza Wayahudi kutoka Roma mwaka wa 49 baada ya Kristo, na hili limeelezwa katika kitabu cha Matendo.
By the way, this is described in the book of Acts. This very event is described in the book of Acts. Now, why? Why did Claudius expel the Jews from Rome?
Tukio hilo limeelezwa vizuri sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Because of the riots they were causing at the instigation of, and he writes, Chrestus.
Sasa kwa nini Klaudio aliwafukuza Wayahudi kutoka Roma? Kwa sababu ya vurugu walizosababisha wakati wa kuhamasisha kuhusu Kristo, japokuwa Warumi walikuwa wameshindwa kulitamka vizuri jina hilo.
But that's almost certainly a Latinization or a Roman misstatement of Christ, because everything else matches up. The
Kila kitu hapa kinapatana.
Roman procurator here, the Roman commander, kicks the Jews out of Rome because there were riots, there was agitation, and it was about this figure Chrestus, which sounds very similar to the Hebrew Christ, which is the anointed one, which is what the word literally means.
Mwendesha mashtaka wa Kirumi hapa, kamanda wa Kirumi aliwafukuza Wayahudi Roma kwa sababu ya fujo zao. Walikuwa na vurugu kuhusu mtu huyu Kristus, jina ambalo linafanana sana na jina la Kristo kwa Kiebrania, ambaye maana nyingine ni mpakwa mafuta, ambayo ndiyo maana ya jina hilo.
And so here again is an absolute historical confirmation of something that the text of Scripture says.
Kwa hiyo hapa tena ni uthibitisho wa historia wa kitu ambacho maandiko yanakisema pia.
Yeah, that's what happened, that's when it happened, that's why it happened.
Hicho ndicho kilichotokea na muda ambapo kilitokea na sababu ya kutokea. Hapa kuna moja ambayo nafikiri natakiwa niwasomee.
Here's one that I think, well, let me just read it for you here, and I want to be sure I get the person right who said it, but I think it was Lucian of Samosata, but let's see.
Nataka nihakikishe namfahamu huyu aliyesema, nafikiri ni Lucian. Hebu tuone yule ambaye bado mnamwabudu mpaka leo, yule mtu wa Palestina aliyesulubiwa.
The one whom they still worship today, the man in Palestine who was crucified, there's a historical consistency, because he brought this new form of initiation into the world.
Wao, hapa kuna upatanifu wa kihistoria kwa sababu alileta muundo mpya wa imani. Kwa hiyo inaonesha alileta wazo jipya.
So this idea that he brought in some new idea.
Na zaidi sana, huyu Lucian alikuwa mwigizaji na mwandishi wa Kiyunani.
Moreover, yeah, Lucian of Samosata, who was a Greek play actor and satirist.
Pia mtu huyu mtoa sheria aliwashawishi kwamba wote ni ndugu.
Moreover, that first lawgiver of theirs persuaded them that they are all brothers.
Hapa kuna mapatano tena.
Oh, there's a consistency there.
Na punde walipoasi na kuikana miungu ya Kiyunani na kuanza kumwabudu huyo aliyesulubiwa, na hii inamrejelea Yesu Kristo na kuishi kwa kufuata sheria zake.
And that the moment they transgress and deny the Greek gods, okay, and begin worshiping that crucified sophist, an unambiguous reference to Jesus Christ, and living by his laws.
Kwa hiyo hapa tena tunaye huyu msanii ambaye yeye haandiki kulingana na mtazamo wa kidini, na alienda mbali pia akamwita ya kwamba huyu Yesu aliyesulubiwa alisulubiwa kwa aibu.
So here again we have an actor who's not writing from any favorable perspective of Christianity. In fact, he goes so far as to call Jesus a crucified sophist, right?
Lakini pointi ni hii, inavutia kwamba wakati anaposema alisulubiwa kwa aibu, maana nyingine inayomaanishwa hapa ni dharau.
But the point is that it's interesting. The moment he says a crucified sophist, which is obviously a term of derision, he confirms one of the basic historical facts about the man Jesus, namely that he was crucified, right?
Anathibitisha moja ya kweli za kihistoria kwa mwanadamu Yesu, kwamba alisulubishwa.
He was regarded as, a lawgiver by his people.
Alichukuliwa kama mtoa sheria kwa watu wake. Na sio tu hivyo, aliwafundisha watu kwamba wote ni ndugu.
Not only that, he taught At this time there appeared what?
Na katika kipindi hiki alitokea Yesu mwenye hekima.
Jesus, a wise man.
Sasa zingatieni, sio wakati huu bali wakati ule mambo haya yalipotokea, kwa sababu alikuwa akifanya matendo ya kushangaza, na hii ni rejea ya miujiza yake.
Notice the time. He's giving us about the time when this happened. For he was a doer of startling deeds. Okay, a seeming reference to the miracles. A teacher, that's accurate, of people who received the truth with pleasure.
Mwalimu wa watu waliopokea ukweli kwa furaha, na alipata wafuasi. Sasa sikilizeni hili, Wayahudi na watu wa Uyunani.
And he gained a following, now watch this, both among Jews and among many of Greek origin.
Kwa hiyo aliwagusa watu wote, wito kwa Wayahudi na wito kwa Wayunani, na hiyo ndiyo sababu Agano Jipya linasema hivyo pia.
So he had universal appeal, Gentile and Jewish appeal, which is actually what we find in the New Testament. He was perhaps the Messiah Christ, right?
Pengine alikuwa Kristo Masihi. Sasa hii ni kauli ya kuvutia hapa, kwa sababu Josephus, na hili mara nyingi linapingwa sana, watu wanasema Josephus Myahudi anawezaje kusema kwamba Yesu huenda alikuwa Kristo Masihi?
Now, this is an interesting statement here because Josephus, and this is actually somewhat disputed, because people are saying, why would Josephus, a Jew, actually say that Jesus may have been the Messiah Christ?
Kwa hiyo nusu ya jamii ya wanazuoni wanasema haya maneno yalisemwa na Josephus, lakini nusu nyingine wanasema hatuna uhakika kama ni kweli ndiye aliyeyasema.
And there's, sort of half of the scholarly community says that is something that Flavius Josephus likely said, and the other half says we're not sure he said it. It seems strange. I think he probably said it because he doesn't say he was the Messiah Christ.
Mimi nafikiri kwamba alisema, kwa sababu hasemi kwamba alikuwa Kristo Masihi.
And of course, Messiah is just the Hebrew word and Christ the Greek word for the same thing, the anointed one.
Hata hivyo, Masihi kwa Kiebrania humaanisha neno hilo hilo la Kristo, mpakwa mafuta.
He says, this guy might have been the Messiah.
Anasema mtu huyu huenda ni Masihi. Na wakati Pilato alipouliza, na hapa tunapata mlolongo wa matukio kwa wakati sahihi, kwa sababu ya mashtaka yaliyofanywa na viongozi miongoni mwetu.
And when Pilate, so now we're at the correct we're at the correct time chronologically, because of an accusation made by the leading men among us. Oh, so now we know the situation that led, the conspiracy that led to his death, condemned him to the cross.
Sasa tunajua hali iliyopelekea, njama iliyopelekea kifo cha Yesu, kuhukumiwa kifo. Wale waliokuwa wamempenda hawakukoma kufanya hivyo.
Those who had loved him previously did not cease to do so.
Kwa maneno mengine, kifo chake hakikuwakatisha tamaa.
In other words, his movement didn't lose steam because of his death.
Anaendelea kusema, kwa sababu walitoa taarifa kwamba amewatokea siku ya tatu baada ya kusulubishwa.
Goes on to say, for they reported that he had appeared to them 3 days after his crucifixion. Now we have an extra biblical reference to the resurrection and that he was alive, and up until this very day, the tribe of Christians named after him has not died out.
Sasa tuna ushahidi wa ziada kuhusu ufufuo wake na kwamba alikuwa hai, na mpaka leo hii kabila la Wakristo linaloitwa kwa jina lake halijafa. Sasa pointi hapa natumaini mnaanza kuiona, na sio hizi tu tunazoweza kutoa kama ushahidi, hizi ni baadhi tu ambazo ni kubwa.
Now, the point here, and I hope you're beginning to see this, and this is not every historical attestation, extra biblical attestation that we could give, but it's some of the most profound.
Kimsingi, kama tulikuwa hatujui chochote kuhusu Yesu katika Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kama kusingekuwa na Agano Jipya, nataka hili mlitafakari.
Basically, if we didn't know anything about Jesus from Matthew, Mark, Luke, and John, if there was no New Testament, I want this to sink into you.
Kama kusingekuwa na Agano Jipya, mambo haya ambayo nimeyaonesha kwenye kiambaza ndiyo ambayo tungeyajua kuhusu Yesu.
If there was no New Testament, the things that I'm going to write, that I'm going to place here on the screen, are the things that we would know about Jesus.
Hata kama kusingekuwa na Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kwa kujikita katika shahidi za ziada tungejua kuwa jina lake alikuwa Yesu au Yesu Kristo.
Again, even if there was no Matthew, Mark, Luke, or John, okay, just based on other extra biblical evidence. We would know that his name was Jesus or Jesus Christ.
Tungejua eneo na muda na utume wake huko Palestina kati ya mwaka wa 26 na 36.
We would know the place and time of his ministry in Palestine sometime between AD 26 and 36.
Tungejua jina la mama yake Mariamu.
We would know the name of his mother, Mary.
Tungejua kwamba kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida kuhusu asili ya kuzaliwa kwake, ambavyo maandiko yanathibitisha kwamba alizaliwa na mwanamke ambaye hajakutana na mwanamume, na hilo tunaliona katika Agano Jipya ambalo linapendekeza kuwa mama yake alikuwa nani.
We would know that there was something ambiguous about the nature of his birth, which is exactly what Scripture confirms, that he was born of a woman who had never been with a man, and that that was actually, we see instances in the New Testament where that's suggested, oh, yeah, oh, his mother, we know who this guy is, as if to suggest that there was something not exactly on the up and up with his birth.
Tunamjua huyu mtu ni nani, na ni wazi kwamba historia inaonyesha kwamba kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida. Vyanzo vya ziada vinaonyesha hilo. Tungejua kwamba alikuwa mwalimu mashuhuri na miujiza yake ilikuwa halisi.
And we know that from extra biblical sources as well. We would know about his fame as a teacher and also his purported miracle working.
Tungejua kwamba watu wengi walimdhania kuwa ni Masihi au Kristo. Hizo ndizo sifa alizopewa.
We would know that many people thought of him as the Messiah or the Christ, and that that title was attributed to him.
Tungejua muda na eneo alilosulubishwa chini ya amri ya Pilato kwa wakati ule.
We would know the time and manner of his execution, namely crucifixion under Pilate at a certain time.
Tungejua kuwa kulikuwa na ushirikiano kati ya Wayahudi na Warumi katika kifo chake, na tungejua kuwa kulikuwa na watu walioamini kwamba walimuona baada ya kifo chake kwamba alifufuka tena kutoka wafu.
We would know that there was both Jewish and Roman cooperation in his death, and we would know that there were people who at least believed that they saw him after he was crucified, that he rose again from the dead.
Sasa wapendwa, hicho ndicho kisa cha Biblia. Huo ndio msingi, hiyo ndiyo ramani, hiyo ndiyo picha ya Agano Jipya.
Now, beloved, that is the biblical story, right? That is the basic, that is the skeleton.
Na tungeyajua yote hayo hata kama Agano Jipya lisingekuwepo.
That's the skeleton of the New Testament. And we would know all of that if there was no New Testament.
Mnaona umuhimu wa kulitafakari hili?
Are you letting the significance of that sort of sink in?
Sawa. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu nani aliyemuua Yesu na kama kweli aliwahi kuishi, hatuongelei mtu ambaye tunabashiri na kubuni kama aliwahi kuwepo au la.
Okay, so when we talk about who killed Jesus and did Jesus really live, we're not just talking about some figure that, pie in the sky, by and by. I hope it was true.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, no, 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 no.
Hili limejikita na kujengwa katika historia ya kweli.
This is rooted and grounded in sober historical fact.
Hili ndilo hitimisho langu.
This is my summary.
Kifo cha Yesu kimeelezwa vema na ushahidi gani?
Jesus' death is well established by the what kind of evidence?
Ushahidi wa kihistoria.
By the historical evidence, and is almost universally believed by both critical and sympathetic scholars.
Na ni historia hii ambayo inaaminiwa na aina zote za wanazuoni. Hakuna anayekana kwamba Yesu hakufa mikononi mwa wapinzani wake.
Right? Virtually no one denies that Jesus died at the hand of his detractors.
Ninaposema wanazuoni wenye huruma na wale wakosoaji, namaanisha wale watu walioelekea kuamini kisa cha Yesu na wanahistoria wasio na mguso wowote na Yesu wala madai yake.
When I say sympathetic and critical scholars, that is both people who are inclined to believe the story of Jesus and historians who really are indifferent to Jesus and his claims.
Hao ni wanazuoni ambao wanachambua ushahidi wa kitaaluma peke yake.
They're just critical scholars. They're just academic scholars evaluating the evidence.
Kwa maneno mengine, pointi ni hii: kila Mkristo na asiye Mkristo wote wanathibitisha ukweli huu wa msingi kwamba mtu huyu aliishi, alikufa mikononi mwa maadui zake mahali sahihi, na
In other words, the point is basically everyone, Christian and non-Christian, affirms the basic truth. This guy lived, he died at the hands of his And someone says, no, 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 it's another answer altogether.
Na mwingine anaweza kusema hapana, hapana, jibu ni lingine tofauti. Sasa nalo jaribu kuwaonesha ni kwamba majibu yote hayo yako sawa kwa sehemu, lakini hakuna jibu hata moja lililo kamili.
Now, what I want to try and show you is that all of these answers are partially right, but none of them is fully right. And I want to give you what I think the biblical answer is, but of course that's the punchline.
Nataka niwapatie ambalo nafikiri kwamba ni jibu la Biblia, na ndilo nitakalofanya.
And unlike in past presentations, I'm going to make you wait for this one.
Na tofauti na masomo yaliyopita, hili nitawasubirisha kidogo, lakini itakuwa kama dakika 25 au 30 tu.
But you only have to wait about another 25 or 30 minutes. Now, the Old Testament is filled with what are called prophecies.
Sasa Agano la Kale limejaa kile tunachokiita kuwa ni unabii, na unabii huu unaonesha na kuelezea matukio yajayo.
And prophecies are just basically a foretelling of a past or of a future event.
Na tunaenda kutazama baadhi ya unabii huo masaa haya katika vipindi vinavyofuata.
And we're going to look at some prophecies this afternoon in our next sessions. But basically, a prophecy is not a prediction, like somebody predicting who's going to win the Super Bowl or the World Cup or some, election.
Lakini unabii sio ubashiri. Kama mtu fulani anayeweza kubashiri mshindi wa ligi au kombe la dunia au uchaguzi fulani.
No, no, no.
Hapana, hapana.
Prediction has the element of risk.
Ubashiri unaendana na hatari, ni makadirio tu, labda iwe au isiwe.
It's a guess. It's, maybe, maybe not. But prophecy is not a prediction.
Lakini unabii sio ubashiri.
A prophecy is a declaration by God about what will happen, not what might happen.
Unabii ni maelezo ya Mungu kuhusu mambo yatakayotokea, sio ambayo huenda yakatokea.
And in the case of messianic prophecies, these were prophecies about the Messiah.
Na kuhusu suala la unabii wa Masihi, hizi zilikuwa nabii kumhusu Masihi.
And the Old Testament is filled with these messianic prophecies.
Na Agano la Kale limejaa nabii hizi za Masihi, na kwa kuhesabu zinaweza kufika hata 100 katika Agano la Kale.
By some counts, there are as many as 100 messianic prophecies in the Old Testament. And basically, these are just like little details.
Na kimsingi hizi zinatoa maelezo kidogo, wakati mwingine ni maelezo ya dharura tu, na wakati mwingine zinaelezea kwa kina utambulisho na utume wa Masihi.
Sometimes they're like little incidental details, and other times they're really central to the identity and mission of the Messiah. They include things like his birthplace, where he would be born.
Zinahusisha mahali atakapozaliwa Masihi.
And that prophecy is made, for example, in Micah chapter 5, and we find the fulfillment, the very fulfillment in Matthew chapter 2.
Na unabii unaweka bayana mfano Mika sura ya 5, na tunakutana na utimilifu katika Mathayo sura ya 2.
Who his mother would be, that she would be a virgin.
Mama yake atakuwa nani? Atakuwa ni Bikira Mariamu, na unabii huo upo katika Isaya sura ya 7 na utimilifu wake katika Mathayo.
And we find the prophecy in Isaiah 7, the confirmation in Matthew. Which tribe he would come from, what family he would come from, the time that he would come.
Atatokea kabila gani? Atatoka katika familia gani?
We're going to get into that in just a second.
Na muda atakaotokea.
His basic message from Isaiah, and then the fulfillment of that in Luke, in Luke chapter 4, where he actually quotes that Isaiah passage.
Nitarejea hapo baadaye. Ujumbe wa msingi kutoka katika Isaya na utimilifu wake katika Luka sura ya 4, ambapo alinukuu maneno ya Isaya, jinsi atakavyoingia Yerusalemu juu ya punda, jinsi atakavyosalitiwa na thamani ya fedha atakayosalitiwa na kadhalika.
His entry into Jerusalem on a donkey, his betrayal, and the price of his betrayal, that he would be spat upon, etc., other things. That no bones would be broken in his execution, that he would be executed with criminals, that he would be mocked, that he would be ultimately resurrected, and the timing of his death.
Kwamba hakuna mfupa utakaovunjika, na atasulubishwa katikati ya wahalifu, atauawa na kisha atafufuka, na muda wa kifo chake unatajwa.
I want to spend time on that prophecy there from Daniel chapter 9.
Nataka kutumia muda mwingi hapo, unabii wa Danieli sura ya 9.
Basically, what we have is a series of little details.
Kimsingi hapa tuna mfululizo wa taarifa ndogondogo, na inaleta tafakari nzuri kufikiri kwamba hawa manabii wanaandika kwa mpangilio mzuri sana.
That's kind of a cool way to think about it. Like these prophets are writing well in advance, in some case hundreds of years in advance about this coming Messiah.
Wanaandika hata mamia ya miaka kabla ya kuja kwa Masihi, na kwa upande wa Musa zaidi ya miaka maelfu kabla ya Masihi.
And in the case of Moses, more than 1,000 years in advance. And saying, okay, it'll be this, and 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 it'll be this.
Na anaandika hili litakuwa hivi, litakuwa hivi, litatokea hivi, litafanyika hivi, hivi na hivi. Hapa kuna mlolongo wa mambo mengi ambayo yanamwelezea huyu Masihi ajaye na jinsi ambavyo atakuja, jinsi atakavyokuwa, na tunapaswa kumjua alivyo hasa.
All sort of, you have this sort of composite cumulative chance that when the guy comes, we'll know who it is, right? Or we should know who it is. And it's very interesting.
Na inavutia sana jinsi ambavyo wanamahesabu wamekokotoa uwezekano wa kitakwimu wa mtu mmoja kutimiliza nabii zote hizo za kimasihi, hata baadhi ya hizo tu, hata uwezekano wa kutimiza 8 tu, uwezekano wa kutimiza 10, 20, 40, kwa kweli haielezeki.
Mathematicians have actually evaluated the chances, the statistical chances of one man fulfilling all of the messianic prophecies, or even some have done just what are the chances of fulfilling 8, random 8 of the prophecies, or 10 or 20 or 40, and the numbers are just astronomical.
Mtu aitwaye Peter Stoner aliandika kitabu chake miaka mingi iliyopita, nafikiri ni mwaka 1960, kinaitwa Sayansi Inayoongea.
A man by the name of Peter Stoner wrote a book, a number of years ago, I think in the 1960s, called Science Speaks. And he estimated that the chances that one man could randomly, just by happenstance, serendipitously fulfill these various messianic prophecies, all of them, to 10 to the 157th power.
Na alikadiria kwamba uwezekano wa mtu mmoja bila mpangilio wowote maalum kutimiliza nabii zote hizi za kimasihi ni makadirio ya 10 kipeo cha 157. Sasa hiyo ni namba kubwa sana.
Okay, so that's 10 with 157 zeros behind it.
Hebu niwaoneshe kidogo muweze kupata picha ya ukubwa huo.
Now, let me just give you a feel for how big that number is. The total number of atoms in the universe is estimated by cosmologists and physicists at 10 to the 81st power.
Jumla ya atom zote ulimwenguni inakadiriwa na wanakosmolojia na wanafizikia kuwa ni 10 kipeo cha 82.
The total number of atoms in the whole universe, 10 to the 80th.
Jumla ya atom zote katika ulimwengu huu ni 10 kipeo cha 82.
And Stoner says, yeah, the chances, based on his calculations, the chances that one man would, serendipitously fulfill, all of these, whatever it was, 96 messianic, I don't remember what his exact number, his calculation was based on, 10 to the 157.
Na Stoner anasema kulingana na mahesabu yake, uwezekano kwamba mtu mmoja anaweza kutimiliza nabii zote hizi bila mpangilio, ambazo ni takriban 96 au 100, sikumbuki vizuri idadi, kwa mahesabu yake anasema ni 10 kipeo cha 157.
In other words, not going to happen.
Kwa maneno mengine, haiwezi kutokea.
Not going to happen.
Kamwe haiwezi kutokea.
Even if you just take like 8 or 10 of them randomly, it's like 10 to the 17th power, which is an astronomically large number, right?
Hata ukichukua 8 au 10 tu ni kama 10 kipeo cha 17, ambayo ni namba kubwa sana hiyo.
Well, the whole story that I want to tell here is actually from one of the most amazing, I would say the most amazing of all the messianic prophecies, and it's found in the book of Daniel.
Kwa hiyo kisa chote ninachotaka kueleza hapa ni kile kinachotoka katika moja ya nabii za kushangaza sana. Naweza kusema ni moja ya nabii za kushangaza mno za kimasihi.
And I'm just going to turn there and spend basically all of my time there, the rest of my time.
Na unabii huu upo ndani ya kitabu cha Danieli. Na naenda kurudi hapa na kutumia muda wa kutosha katika hili, Danieli sura ya 9.
Daniel chapter 9, and here we find a particular prophecy.
Hapa tunakutana na unabii mahususi.
The book of Daniel is
Kitabu cha Danieli Na tunataka tuzielewe aya hizi.
And we're going to seek to try and understand these verses, but in order to really get our minds wrapped around them, we have to understand a basic biblical sequence.
Lakini ili akili zetu ziweze kuelewa vizuri, tunapaswa kuelewa mfululizo wa kibiblia.
We have established that there's good historical and evidentiary reason to believe that Jesus lived, that he really was an historical figure that lived at about this time and did these things, etc.
Tumekwisha kuona kwamba zipo sababu nzuri za kihistoria na ushahidi wa kuamini kwamba Yesu aliwahi kuishi na kwamba alikuwa mtu wa kihistoria aliyeishi kipindi maalum na kufanya mambo mengi.
So we're on very solid ground here with the New Testament.
Kwa hiyo tuko kwenye msingi imara hapa katika Agano Jipya.
We can feel good about the New Testament in terms of its historical accuracy.
Tunaweza kujisikia vizuri katika Agano Jipya kulingana na usahihi wake wa kihistoria.
By the way, just a quick word on that.
Na labda niseme hili.
It used to be that some historians thought of Luke, the gospel writer, as sort of an inexact and uncareful historian, when in reality, confirmation after confirmation, archaeological and other kinds of confirmations have confirmed, and point after point after point, the basic accuracy of Luke's perspective.
Wanahistoria wengi walifikiri kwamba Luka mwandishi wa Injili hakuwa mwanahistoria mzuri, wakati kiuhalisia uthibitisho baada ya uthibitisho, akiolojia na vyanzo vingine na shahidi zingine zote hizi zimethibitisha hatua kwa hatua usahihi wa msingi wa mtazamo wa Luka.
And in fact, he is now considered phenomenally reliable in his dates, his times, his geography, and his basic perspective.
Na sasa anachukuliwa kuwa chanzo sahihi sana kuhusiana na tarehe, muda, jiografia na mtazamo wa msingi.
And you would expect that from someone who's identified in Scripture as a physician.
Unaweza kumkuta katika maandiko akitambulishwa kama tabibu, anaandika kwa uwazi sana.
He's very precise when he writes this was here and this happened and this person was in charge.
Hilo ndilo lililotokea, lilitokea hivi na hivi, huyu ndiye aliyehusika, na watu wakisoma wanafurahi sana, hizo taarifa zinakuwa ni nzuri sana.
And people say, oh, yeah, nice details to work on, back, say, 60, 70, 80 years ago.
Na wanasema kwa kweli hiki ni chanzo cha pekee sana cha miaka ya 60 mpaka 70 baada ya Kristo.
Now we know that Luke is fantastically historically accurate and is corroborated by extra-biblical attestation as well.
Sasa tunajua kuwa Luka ni mwanahistoria mwenye usahihi wa kushangaza na anayeendana na ushahidi mwingine wote ulioko nje ya Biblia.
An interesting little point there.
Na hiyo ni pointi ya kuvutia.
So it kind of all boils down to a basic sequence here, a basic sequence that was alluded to in one of the earlier extra-biblical things that we looked at.
Kwa hiyo hapa kuna mfululizo wa matukio, mfululizo wa msingi ambao unakubaliana pia na vile vyanzo vingine vya ziada, hasa Mara bar Serapion aliposema kwamba hawa Wayahudi walimuua mfalme mwenye hekima.
I think it was Mara Bar Serapion, when he said, you know, why did the Jews execute their wise king? The Jewish leadership execute their wise king because shortly after their kingdom was taken away, their city was destroyed.
Uongozi wa Kiyahudi ulimuua mfalme wao mwenye hekima, na baada ya kifo chake ufalme wao uliondolewa pia, mji wao uliangamizwa.
And this basic sequence is a huge part of understanding this particular messianic prophecy and understanding Jesus' identity in general.
Na huu mfululizo wa msingi una sehemu kubwa ya kuelewa huu unabii wa kimasihi na kuelewa utambulisho wa Yesu kwa ujumla.
And very simply put, it boils down to the rejection of Jesus and his messianic identity by the Jewish leadership and the subsequent destruction of the city in AD 70.
Na pointi rahisi inayopatikana hapa ni hii: Yesu na utambulisho wake wa kimasihi alikataliwa na viongozi wa Kiyahudi, na uangamizi wa mji wa mwaka 70 baada ya Kristo ukafuata.
When Jerusalem was destroyed in AD 70, according to this prophecy, it was actually an inevitable result, an inevitable consequence of the rejection of their own Messiah.
Wakati Yerusalemu ilipoharibiwa mwaka wa 70 kulingana na unabii huu, hayo yalikuwa matokeo yasiyoepukika, madhara ambayo hayakuepukika ya kumkataa Masihi wao.
Now, of course, not all the Jews rejected the Messiah.
Na sio Wayahudi wote waliomkataa Masihi, hilo liko wazi, kwa sababu Agano lote Jipya, pengine akiondolewa Luka, liliandikwa na Wayahudi.
That's hardly the case, because all of the New Testament, with the possible exception of Luke, was written by Jews. The early disciples were Jews.
Wanafunzi wa kwanza walikuwa Wayahudi na waumini wa kwanza pia walikuwa Wayahudi.
Most of the early believers were Jews. And so when people make really foolish, really blanket statements like the Jews rejected Jesus, they are completely mistaken, and they're saying something that's frankly really stupid.
Kwa hiyo watu wanapotoa kauli ya ajabu ya kujifumba macho kwamba Wayahudi walimkataa Yesu, wanakuwa wamekosea sana na wanakuwa wanaongea jambo la kijinga sana.
The truth of the matter is that much of the Jewish leadership rejected Jesus' messianic identity, but all of Jesus' early believers were Jews.
Ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya uongozi wa Kiyahudi waliukataa utambulisho wa Masihi, lakini wafuasi wote wa kwanza wa Yesu walikuwa Wayahudi.
And later in the book of Acts, even many of those that had initially, the leadership, initially rejected Jesus, actually began to accept the evidences of his messiahship after the outpouring of the Spirit.
Na baadaye katika kitabu cha Matendo, hata wale ambao awali walikuwa viongozi, wale waliomkataa awali, sasa walianza kuzikubali shahidi za umasihi wake baada ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
So I just want you to be very precise with your language, because frankly, it's offensive to say the Jews rejected Jesus.
Kwa hiyo nataka muwe makini na lugha yenu, kwa sababu ni uonevu kusema kwamba Wayahudi walimkataa Yesu.
Not only is it offensive, it's not true.
Na sio tu uonevu, bali pia ni uongo.
It's not true. The Jewish leadership of the day rejected the messianic identity of Jesus, but later, many of those people that initially rejected actually changed their mind.
Sio kweli. Uongozi wa Kiyahudi wa wakati huo uliukataa utambulisho wa kimasihi wa Yesu. Lakini baadaye wengi wa watu hao ambao awali walimkataa walibadili mawazo yao.
And again, just to restate my point here so it's very clear, all of Jesus' early and initial followers were Jewish.
Na nirudie pointi yangu hapa vizuri zaidi. Wafuasi wote wa kwanza wa Yesu walikuwa Wayahudi.
So to make the statement that the Jews rejected Jesus is just a pure, ignorant statement that's unnecessarily offensive.
Kwa hiyo kuweka kauli kwamba Wayahudi walimkataa Yesu ni kauli ya kijinga. Ni uonevu usio na haja.
We should say what actually happened.
Tunapaswa kusema kile kilichotokea.
Historically speaking, the religious leaders of his day did not accept him as the promised Messiah, at least not initially, most of them.
Kihistoria, viongozi wa kidini wa siku zile hawakumkubali kama Masihi aliyeahidiwa.
So that being the case, what's described in Daniel chapter 9, and Jesus actually picks up on this in Matthew 21 and Matthew 24, is this basic sequence, and it goes like this.
Kwa mwanzoni walikuwa wengi sana. Kwa hiyo sasa, kulingana na hilo, kile kinachoelezwa katika Danieli sura ya 9 kinaelezwa pia katika Mathayo 21 na 24 na Yesu.
It's very simple. The Messiah would be largely rejected, and the city as a consequence would be destroyed.
Na mfululizo huu unaendelea hivi na ni rahisi sana. Masihi atakataliwa na matokeo yake mji utaangamizwa.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
By the way, just a quick word on that.
Labda niseme neno hapa.
It doesn't say that God would destroy the city.
Haisemi kwamba Mungu atauangamiza mji, hapana.
No, but that the city as a consequence would be destroyed.
Bali mji utaangamizwa kama matokeo ya kumkataa.
God didn't destroy the city. The Romans destroyed the city.
Mungu hakuuangamiza mji, Warumi ndio waliouangamiza mji.
But because they had released themselves from God's protective power by rejecting the very Messiah that was sent to help them, God's hands were, as it were, tied.
Lakini kwa sababu walikuwa wamejiondoa katika ulinzi wa Mungu kwa kumkataa Masihi aliyekuwa ametumwa kuwasaidia, mikono ya Mungu ilikuwa kama imefungwa.
What more could he do? Right? And so this is not a prophecy of something that God would do, but of something that would happen, and in fact it did.
Angefanya nini? Kwa hiyo huu sio unabii wa kitu ambacho Mungu atafanya, bali wa kile ambacho kitatokea.
So get this basic sequence in your mind.
Na kilitokea hivyo.
According to this prophecy in Daniel 9 that we're going to spend time on, the Messiah would be largely rejected, right?
Kwa hiyo ukiwa na mfululizo huu akilini mwako kulingana na unabii wa Daniel 9, tutatumia muda kidogo hapa.
And the city as a consequence would be destroyed.
Masihi atakataliwa na matokeo yake mji utaangamizwa.
So that's the sequence. Messiah rejected, city destroyed. Messiah rejected, city
Kwa hiyo huo ndio mlolon
The vast majority of people were initially resistant to Jesus' claims.
Watu wengi awali waliyapinga madai ya Yesu, lakini hata wale waliompokea Yesu pia, wengi wao walikuwa Wayahudi.
But even those who did receive, again, were largely Jewish.
Na baada ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo, idadi iliongezeka, lakini awali hawakumpokea wala kumkubali, hasa hasa viongozi wale wa kidini.
And after the outpouring of the Spirit in the book of Acts, the number increased. But initially it was like, no, this guy's not the guy, this guy's not the guy, etc., especially among the leadership. So in Matthew chapter 21, Jesus tells a story.
Kwa hiyo Mathayo sura ya 21, Yesu anatoa kisa, na katika kisa hiki anasema kwamba kulikuwa na mtu mwenye shamba la mizabibu.
And in this particular story, he says there was a man who had a vineyard, and he put a wine press in it, and he put a hedge about it, and he put a tower in it, and then he left it to some managers.
Akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima.
And he said, okay, you guys, this is my vineyard, but I'll come back at some point and want some of the fruits from the vineyard.
Akawaambia, hili ni shamba langu, nitarudi tena wakati wa mavuno kuchukua matunda, kwa sababu haichukui muda mrefu kwa mizabibu kutoa matunda yake, ili kwamba hizo zabibu ziweze kuvunwa na kuandaliwa kwa matumizi mbalimbali ikiwemo juisi.
Because it does take a long time to plant a bunch of new vines, for the vines to come to maturity and then to start to produce enough grapes, so that you could actually harvest the grapes and maybe even make some juice from the grapes. So he says, okay, I'll be back at some time in the future to, reap the benefits of my investment.
Kwa hiyo alikuwa sawa, nitarudi wakati ujao kuvuna faida za uwekezaji wangu.
And so, in order to sort of check up on his investment, according to Jesus in Matthew 21, he sends some people to go check it out, some servants.
Kwa hiyo ili kukagua faida za uwekezaji wake kulingana na Yesu katika Mathayo sura ya 21, anatuma watu kadhaa kwenda.
And it says that when the servants came, the managers of the facility actually killed the servants.
Alituma watumishi kadhaa, na anasema wakati watumishi walipofika, wasimamizi wa mradi waliwaua.
And then he sent more servants, and they killed them too.
Akawatuma wengine zaidi, wakawaua pia.
And the man, where are my servants?
Anauliza, watumishi wangu wako wapi? Kwa hiyo anapata huruma, na kwa sababu ya umbali hakuweza kwenda.
Oh, so I hear they're being spitefully treated. Well, it was apparently a long distance, and he didn't have the time to go, so he sent his son, thinking, oh, my son will straighten this situation out.
Kwa hiyo akamtuma mwanaye akifikiri kwamba mwanangu ataleta suluhisho dhidi ya hawa wafanyakazi waasi shambani.
I got some rebellious employees over there. But then according to Jesus' parable, he said that when the son came, the managers of the vineyard, they said, oh, this is the son.
Lakini pia kulingana na Yesu kwenye mfano huu alisema kwamba mwana alipofika, wasimamizi wa shamba walisema, huyu ni mwanaye, kama tukimuua tutachukua urithi wake.
If we kill him, we can take his inheritance. And so the son was also killed like the servants that were sent before.
Kwa hiyo wakamuua na mtoto pia, kama walivyofanya kwa wale watumishi wengine.
And as Jesus is telling the story, he then asks the question of the religious leaders of his day.
Na Yesu alipomaliza kusimulia kisa hiki, aliuliza swali kwa viongozi wa dini wa siku hizo.
He says, okay, so when the owner returns, what's he going to do to those people?
Sawa, mwenye shamba atakapokuja, atawafanya nini watu hawa?
Is he going to reward them for their good service?
Je, atawazawadia ujira kwa huduma njema?
No. And then they respond and say, oh, he will miserably destroy those wicked men.
Hapana. Nao walijibu na kusema, atawaangamiza vibaya sana wale waovu.
And Jesus says, bingo, have you never read in your own scriptures, the stone that the builders rejected, the same has become the head of the corner.
Naye Yesu akawaambia, vema, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
And then he says, Matthew 21, verse 43, I'll just quote it for you.
Kisha akasema, hii ni Mathayo 21:43.
He says, therefore, on the basis of your own judgment against yourself, he says, therefore, the kingdom of heaven will be taken from you and given to a nation bearing good fruit thereof.
Hebu niwasomee. Anasema, kwa hiyo kulingana na hukumu hiyo dhidi yenu wenyewe, anasema ufalme wa mbinguni utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda.
Right? So don't miss the basic sequence.
Msiusahau huo mrorongo.
The son would be rejected and the people would receive destruction.
Mwana atakataliwa na watu watakabiliwa na uharibifu.
So Messiah rejected, city destroyed.
Kwa hiyo Masihi alikataliwa na mji ukaharibiwa.
Jesus in Matthew chapter 24 has gone into the temple, Matthew chapter 23 actually, has gone into the temple for the last time, and he has implored, he has pleaded, he has just laid his heart out in total vulnerability and said, oh, Jerusalem, Jerusalem, how often I wanted to gather you together as a hen gathers her chicks under her wings, but you would have no part.
Yesu katika Mathayo 23 alikuwa hekaluni. Mathayo hii sura ya 23 inaonyesha Yesu akiwa hekaluni kwa mara ya mwisho. Na ameomba, amesihi na amemimina moyo wake wote na kusema, E Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka.
You were not willing. And here we see, by the way, the picture of the character of God. God doesn't say, get over here, right?
Hamtaki kuona picha ya tabia ya Mungu.
That's what we talked about in our last presentation.
Hata hivyo Mungu hasemi kwamba tokeni hapa.
It's not the 10 you won't.
Hilo tuliliongelea somo lililopita kwamba amri zake sio shuruti, ni amri za kutuonesha kuwa tunaweza kuwa wapya.
It's the 10 you will be able to. You will no longer, it's the promises, not only duty and obligation.
Hatutakuwa kama zamani. Ni ahadi, sio wajibu wala shuruti.
And so here we see God's heart in full display.
Kwa hiyo hapa tunamwona Mungu akisihi kikamilifu kwa ajili ya Yerusalemu.
Jerusalem, Jerusalem. Oh, you kill the prophets.
Yerusalemu, wewe uwauaye manabii, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja.
How often I wanted to gather you. Well, he could easily do it. He's God. He can do what he wants. He can get them by the scruff of the neck and make them come.
Angeweza kufanya hivyo kwa wepesi. Yeye ni Mungu anayeweza kufanya lolote.
But what to what end?
Angewalazimisha wote na kuwakusanya, lakini hilo lingemaanisha nini?
To what end? Because he's not trying to woo them in some slavery sense or some controlling sense.
Ingekuwaje? Kwa sababu hataki kuwalazimisha kama watumwa au kwa kuwaendesha.
He wants to win them to not the strength of his nature, but the beauty of his character.
Anataka kuwavuta sio kwa nguvu zake za asili, bali kwa uzuri wa tabia yake. Je, hilo linaanza kuingia akilini mwenu?
Is that becoming a consistent theme here? And when you are trying to woo somebody to make their own decision to come and follow you, your hands are tied in terms of coercive force.
Na unapojaribu kumvuta mtu afanye uamuzi wake mwenyewe kukufuata, mikono yako inafungwa, isije ikamlazimisha. Kwa hiyo Yesu hapa haonekani akilazimisha.
So Jesus, you can feel the force here in Matthew chapter 23. You can read it.
Mnaweza kusoma Mathayo sura ya 23, anasema nifanye nini sasa?
He's, well, what can I do?
Na kwa huzuni Biblia inasema aliondoka.
And in despondency, the Bible says he left the temple.
Aliondoka hekaluni.
He left the temple. It's the last time he would ever set foot in the temple.
Ndiyo siku ya mwisho yeye kuonekana katika hekalu lile, hekalu ambalo lilijengwa kumtabiri yeye.
The very temple that was designed to point to him, by the way. The lamb pointed to Jesus. The priesthood pointed to Jesus.
Taa zilimlenga yeye, ukuhani ulimlenga yeye, kafara zote zilimlenga yeye.
All of the sacrifices pointed to Jesus. So just imagine melancholy of that moment.
Sasa fikiria hisia nzito ambazo Yesu alikuwa nazo wakati anaondoka.
Imagine the pregnancy of that moment when Jesus leaves the temple for the last time, the very temple that was designed to point.
Fikiria uzito wa mawazo wakati huo ambao Yesu alikuwa nao wakati anaondoka hekaluni kwa mara ya mwisho, hekalu ambalo lilijengwa likimlenga yeye.
And then he goes out on top of the Mount of Olives
Wakaondoka mpaka Tuanzie aya ile ya 24.
24. 70 weeks are determined for your people, for your holy and for your holy city.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Okay, that's Jerusalem and Israel. To finish the transgression, to make an end of sins, to make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up the prophecy, and to anoint the most holy. The short version of this verse is that God had extended his hand in covenant relationship over and over and over again to the Jewish nation, but that they had consistently rejected his overtures.
Muhtasari wa aya hii ni kwamba Mungu ametanua mkono wake na mahusiano yake ya agano tena na tena na tena na tena kwa taifa la Wayahudi. Lakini kila wakati wameendelea kukataa wito wake, wamekaidi agano lake.
They had been unfaithful to the covenant. And he basically says, okay, we're not just going to do this forever.
Na hapa anasema kwamba sawa, hili sitalifanya milele, sitaendelea kulivumilia hili milele, siku moja litafika mwisho.
We're not going to go around the mulberry bush forever. We're the mulberry bush.
Na kuna majuma 70 zaidi ya kuhitimisha hili.
There's going to be an end to this. And 70 more weeks to accomplish, and he gives them a list of 6 things that need to be accomplished.
Na alielezea mambo 6 ambayo yanatakiwa yafanyike ili kukamilisha hili.
I think I have those up here. To finish the transgression, to make an end of sins, to atone for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up the vision and prophecy, and to anoint the most holy.
Nafikiri ninayo hapa. Kukomesha makosa, kuishiliza dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele, kutia muhuri maono na unabii, kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Okay. Then the prophecy comes, verses 25, 26, and 27, and I just need to spend a quick moment on this.
Kisha unabii unakuja aya 25, 26 na 27.
The prophecy here is communicated in parallelism.
Na nataka nichukue muda kidogo hapa. Unabii hapa umeelezwa kwa mfumo wa ulinganifu. Na tunachomaanisha hapa, tofauti na mashairi ya Kiingereza ambayo yanakuwa na vina na mizani, hata katika nyimbo nyingi ambazo zinaimba za Kiingereza, japokuwa sio mashairi yote ya Kiingereza yana vina na mizani, lakini mengi yanafuata mpangilio huu.
And what we mean by that is that unlike English poetry, which often hinges on rhyme and meter, like roses are red, violets are blue, sugar is sweet, and so are you. Not all English poetry rhymes and has meter like that, but much of it does. Hebrew poetry hinges on what's called recapitulation, which is just to say something and then say it again, but with different words.
Ushairi wa Kiebrania tofauti na ule wa Kiingereza, wenyewe unakuwa na msisitizo wa maneno, yaani kurudia neno tena na tena, lakini kwa maneno tofauti.
So, for example, thy word is a
Kwa mfano, neno lako ni taa yangu na mwanga wa njia yangu.
lamp unto my feet and a light to my path, right?
Kwa hiyo hapa anasema lile lile, taa miguuni, mwanga njiani.
So saying the same thing, lamp to the feet, light to the path. Okay, that's Jewish recapitulation, and that's how poetry works, Jewish poetry.
Huu ni mfumo wa Kiebrania wa kurudia maneno, na ndivyo ushairi wa Kiebrania ulivyo, ushairi wa Kiyahudi.
And it can become very complex. Sometimes it's just A, B, A, B, but it can be even like A, B, C, A, B, C, and they can also have what's called a chiastic structure where it goes A, B, C, B, A, right?
Na wakati mwingine mashairi yao yanakuwa magumu sana. Wakati mwingine unasikia A B A B A B C A B C, na unaweza pia kukuta muundo mgumu zaidi ambao ni A B C B A au A B C D C B A.
Or A, B, C, D, C, B, A. And basically, that's the way that Hebrew poetry works.
Na ndivyo ilivyo katika mashairi ya Kiebrania.
It works on the idea of recapitulation.
Yako katika muundo wa kurudia neno kwa kutumia maneno mengine tofauti, na kurudia tena na tena na tena kwa mfumo tofauti lakini wenye maana sawa.
Say something, then say it again, and then revisit it, revisit it, revisit it in parallel. Well, this prophecy is communicated poetically. In fact, if you're reading from the New King James Version like I am, verses 25, 26, and 27 are actually set in verse.
Vema, unabii huu umewasilishwa kishairi, na ukisoma toleo la King James katika aya hizo za 25, 26 na 27 kuna kitu hicho.
They're not written like the rest of the chapter, which is prose. It's written like poetry. Do you see that?
Hazijaandikwa kama ilivyo katika sura zingine, zimeandikwa kama ushairi.
And it's written like poetry for good reason. And to really get your fingers wrapped around this verse, you have to read it in the A, B, A, B, A, B fashion.
Mnaliona hilo? Na zimeandikwa hivyo kwa sababu nzuri. Na ili kuweza kupata vema aya hii, unapaswa kuisoma katika muundo wa ABA BAB, na tutalifanya hilo hapa, kwa sababu nilipolisoma mara ya kwanza huenda halikuleta maana kwenu.
And we're going to do that here because I'm going to read it through the first time, and it's not going to probably make a whole lot of sense. I'll just read it right through. And then we'll go back and we'll read just the A parts, A, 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 and then we'll read just the B parts, B, B, B.
Nitalisoma tena na tena kwa mfumo tofauti wa AAA, kisha tutasoma kwa muundo mwingine wa BBB.
So let's just read it right through.
Sasa tusome aya ya 25.
Verse 25, know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there will be 7 weeks and 62 weeks.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7 na majuma 62.
The street will be built again and the wall, even in troublesome times.
Utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
After the 62 weeks, Messiah will be cut off, but not for himself. And the people of the prince who is to come will destroy the city and the sanctuary.
Na baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kukusudiwa.
The end of it will be by flood. Until the end of the war, desolations are determined. Then he shall confirm a covenant with many for 1 week, but in the middle of the week he will bring an end to sacrifice and offering, and on the wing of abomination shall be one who makes desolate, even until the consummation which is determined is poured out on the desolate.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Okay, is that just clear as mud?
Vema, hiyo inaanza kueleweka.
Okay. If you're feeling like, man, that's not super clear, part of the reason for the lack of clarity is you're reading basically a prophecy about the Messiah and then the city, Messiah city, Messiah city, right?
Sawa, kama unajisikia kwamba haujaelewa maana hasa ya unabii huu, hii inamaanisha kwamba unamuelezea Masihi na mji, Masihi na mji, Masihi na mji, Masihi na mji, Masihi na mji.
Messiah city, Messiah city, Messiah city. What I want to do now is just read the Messiah part.
Ninachofanya sasa, nasoma vipengele vya Masihi.
So what we're going to do is going to read the first half of 25, the first half of 26, and the first half of 27.
Kwa hiyo tunachoenda kufanya, tunaenda kusoma nusu ya kwanza ya aya ya 25, nusu ya kwanza ya 26 na nusu ya kwanza ya 27.
You tell me if it makes much better sense. You ready? We'll read just the A part.
Na mtaniambia kama inaleta mantiki zaidi.
Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and rebuild Jerusalem until Messiah the Prince, there will be 7 weeks and 62 weeks.
Twende pamoja sasa. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi, kutakuwa na majuma 7 na majuma 62.
And after the 62 weeks, Messiah will be cut off, but not for himself. And he will confirm the covenant with many for 1 week, but in the middle of the week he will bring an end to sacrifice and offering.
Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, Na matokeo yake mji utaangamizwa.
And as a result, the city will be destroyed by a flood of people that come in.
Gharika itauangamiza mji huu.
Of some mysterious prince will come and will overrule the city with a flood.
Hii sio gharika ya maji, bali ni gharika ya watu wengi ambao watakuja kuvamia mji huu kutoka mbali na kuwachukua mateka na kuuteketeza mji wote.
Not a literal flood of water, but a flood of people will destroy the city. So don't miss the sequence. To go back here,
Kwa hiyo msisahau mlolongo huu. Sasa hapa kimsingi Yesu anasema Masihi atakatiliwa na mji utaharibiwa.
basically, Jesus said the Messiah would be rejected, the city would be destroyed when he told that parable. In Matthew 24, he said the Messiah will be rejected and the city will be destroyed.
Alipokuwa akieleza mfano katika Mathayo 24, alisema kuwa Masihi atakatiliwa na mji utaharibiwa.
Well, that raises the question, where did he get this idea from? Did he just get it, you know?
Vema, hilo linaibua swali, wazo hili alilitoa wapi?
Did he just create it out of his brain? Did he just come up? No, no, no.
Je, wazo hili lilikuja tu kutoka akilini mwake?
He got this directly from the very prophecy that we just read.
Alilibuni, lilitokea ghafla? Hapana, hapana, alilitoa katika unabii ambao tumeusoma.
By the way, we know that because he actually says so in Matthew chapter 24.
Na tumelijua hilo kwa sababu amesema hivyo katika Mathayo sura ya 24.
When Jesus is speaking about this very thing, he actually says, go back and read the book of Daniel.
Wakati Yesu anaongelea mambo haya, aliwaambia warudi wasome kitabu cha Danieli.
He says, I'll just quote it for you very quickly here, verse 15, when you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet.
Anasema, ngojeni niwasomee kidogo. Aya ya 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli.
We just read that. That's Matthew chapter 9.
Tumelisoma hili katika Danieli sura ya 9.
He says, let whoever reads understand, let those that are in Judea flee to the mountains.
Anaendelea, asomaye na afahamu. Ndipo wale walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
So what Jesus is saying here is, I read Daniel chapter 7, 8, and 9, and I'm telling you that this is what it's saying is going to happen.
Kwa hiyo Yesu anachosema hapa ni kwamba nilisoma sura ya Danieli 7, 8 na 9 na nawaambia kwamba hiki ndicho kinachoenda kutokea.
And what Jesus describes is that the Messiah will be rejected, and then the city will be destroyed by a flooding pagan power.
Na Yesu alipoeleza kwamba Masihi atakatiliwa na mji utaharibiwa kwa gharika ya mamlaka za kipagani, hili lilitokea mwaka wa 70 baada ya Kristo.
That's exactly what happened in AD 70. But the precise details of the Messiah's experience are absolutely amazing.
Lakini usahihi wa maelezo ya uzoefu wa Masihi unashangaza sana. Na hapa tutapitia machache kwa haraka.
And we're just going to go through them kind of quickly here. First of all, he said that the time allotted for the Jewish nation was 70 weeks, or that is 490 prophetic years, or literal years in prophetic day.
Kwanza kabisa alitaja muda kwa ajili ya taifa la Wayahudi kujirudi. Yalikuwa majuma 70, ambayo hiyo ni sawa na miaka 490 halisi ya kiunabii.
And if you sort of just start doing the math here, we know that the command to restore and rebuild Jerusalem, because he says from the command to restore and rebuild Jerusalem counts 70 weeks.
Na unapoanza kukokotoa hapa, tunajua muda ambao agizo la kujenga Yerusalemu lilitolewa. Tunajua pia kwa sababu muda wa kujenga yalikuwa ni majuma 7, na ni kuanzia mwaka 457 kabla ya Kristo.
And that command went forward in 457 BC. 457 BC, and you can actually read about it in Ezra chapter 7, when the king, Artaxerxes, basically sent the Jews back to their homeland.
Na unaweza kusoma Ezra sura ya 7 ambapo mfalme Artashasta aliwarudisha Wayahudi kwao.
Sent them back to their homeland, and we have that date very well established, 457 BC.
Wakarudi kwao nyumbani. Na tunajua kitu hicho kilitokea kipindi gani. Huo ulikuwa ni mwaka 457 kabla ya Kristo.
Well, if we count forward, okay, here's what we're going to do.
Kwa hiyo tunapohesabu, hebu tuone inavyokuwa.
We're going to kind of count forward first the 69 weeks, because it says at the end of the 69 weeks, Messiah will come.
Tunapohesabu majuma 69 ya kwanza, kwa sababu anasema mwishoni mwa majuma 69 Masihi atakuja.
And remarkably, in AD 27, this is exactly when Jesus came.
Na ilipofika mwaka wa 27 baada ya Kristo, huu ndio wakati sahihi Yesu alipoanza huduma.
And Luke, the historian, tells us this. If you want to go back and read Luke chapter 3, it's very interesting, and I'll just quickly read it for you here.
Na mwanahistoria Luka anasema hivi, unaporudi kusoma Luka sura ya 3 inashangaza.
I'm keeping my finger in Daniel 9, but listen to this.
Na nitawasomea kwa ajili yenu hapa. Nalenga kuwaonesha kilichomo katika Danieli sura ya 9, lakini sikilizeni hapa.
Listen to the precision with which Luke writes. I'm glad that we have the opportunity here to have an example of this.
Sikilizeni usahihi wa maandishi ya Luka.
Look at this. Luke chapter 3, verse 1.
Nina furaha hapa tuna fursa ya kuwa na mfano huu.
Now, in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, Pontius Pilate being governor of Judea, Herod being tetrarch of Galilee, and his brother Philip tetrarch of Iturea, and the region of Trachonitis, and Lysanias tetrarch of Abilene, while Annas and Caiaphas were high priests, the word of God came to John, the son of Zacharias, in the wilderness.
Tazameni hili. Luka sura ya 3 aya ya kwanza. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anas na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani.
Do you see the precision here?
Mnaona usahihi hapa? Anasema katika mwaka wa 15 wa kutawala kwake Tiberio.
I mean, he says, in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar. Right? We know when the 15th year of the reign of Tiberius Caesar is.
Na tunajua kwamba mwaka wa 15 wa utawala wa Kaisari Tiberio ni mwaka wa 27 baada ya Kristo.
It's AD 27. Right? It's an absolutely amazing prophecy, and this is just an example of how precise Luke is.
Kwa hiyo huu ni unabii wa kushangaza na huu ni mfano unaoonyesha usahihi huu.
Well, Luke says in this year, a guy by the name of John came into the wilderness, and he started preaching, and then he started doing something that was kind of weird, a little wild, a little wacky.
Lakini anasema mwaka huo mtu ajulikanaye kama Yohana alienda jangwani na kuanza kuhubiri. Na alianza kufanya kitu cha kuogofya, kitu cha kushangaza, na waweka watu ndani ya maji na kuwatoa.
He started putting people under the water and bringing them up. So they said, man, look at this guy.
Watu wakaanza kusema, mtazameni huyu, anawabatiza watu, tumwite Yohana Mbatizaji.
He's like baptizing people. We'll call him John the Baptizer, right? So John the Baptizer comes on,
Kwa hiyo jina hili la Yohana Mbatizaji lilikuja baada ya kuonekana kizamisha watu na kuwatoa, akiwabatiza watu.
and he's baptizing people, right? And he's saying, I'm baptizing you with water, but someone is coming who will baptize you with fire.
Na akasema, mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto.
He's anticipating, he's announcing that someone else would come.
Anatarajia na anatangaza kwamba kuna anayekuja nyuma yake.
And right there in Luke chapter 3, you also have this in Matthew and Mark, Jesus shows up and Jesus gets baptized.
Na hayo yamo pia katika Luka sura ya 3, yamo pia katika Mathayo na Marko. Yesu anatokea naye anabatizwa.
Now, when Jesus gets baptized, according to the New Testament, the Holy Spirit comes upon him and anoints him.
Sasa Yesu anapobatizwa kulingana na Agano Jipya, Roho alimshukia na kumpaka mafuta.
Now, hear that language. The Holy Spirit comes upon him and anoints him.
Sasa sikilizeni lugha hii. Roho Mtakatifu anamshukia na kumpaka mafuta.
When the Holy Spirit anoints him, guess what he becomes?
Baada ya kumpaka mafuta anakuwaje?
The anointed one.
Mpako mafuta wa Bwana.
Well, how do you say anointed one in Greek?
Na mpako mafuta kwa Kiyunani inamaanisha nini?
You say Christ.
Ni Kristo.
How do you say anointed one in Hebrew?
Na katika Kiebrania inamaanisha nini?
Messiah or Mashiach, right?
Masihi, Mashiach.
So it says 69 weeks, the Messiah will come, the anointed one will come, and Jesus is baptized.
Kwa hiyo aya inasema baada ya majuma 69 Masihi atakuja, mpako mafuta, na Yesu anabatizwa.
He's baptized and anointed right on schedule.
Anabatizwa na kupakwa mafuta wakati huo huo.
It's fascinating. And I wish I had time to even go into some of the other New Testament evidences that really undergird that.
Inashangaza sana. Natamani ningekuwa na muda wa kutosha kupita katika shahidi zingine za
Well,
lililofanyika kipindi cha vuli mwaka 1457 kabla ya Kristo.
And therefore, when Jesus is baptized, he's baptized in the fall of AD 27.
Na kwa hiyo Yesu alipobatizwa alibatizwa kipindi cha vuli mwaka wa 27 baada ya Kristo.
Now watch this. The fall of AD 28 would be a year. The fall of AD 29 would be 2 years.
Sasa tazameni hili, majira ya vuli mwaka wa 28 baada ya Kristo utakuwa mwaka, na majira ya mwaka wa 29 inakuwa miaka miwili, na majira ya mwaka wa 30 inakuwa miaka mitatu.
The fall of AD 30 would be 3 years. After fall comes winter and then spring. Jesus was crucified in the spring of AD 31.
Baada ya vuli yanakuja majira ya baridi, kisha machipuko.
Exactly halfway through the remaining seventh year, the last seventh year.
Yesu alisulubiwa majira ya machipuko mwaka wa 31 baada ya Kristo, nusu kamili ya mwaka wa mwisho wa miaka 70.
That's exactly what the prophecy says. In the middle of the week, he would be cut off.
Hivyo ndivyo unabii unavyosema. Unasema katikati ya juma atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, sio kwa sababu ya kosa lolote alilofanya wala uhalifu wowote aliofanya unaostahili kifo.
But not for himself. In other words, not because he had done anything wrong or criminal or deserving of death. He would be cut off, but not for himself.
Atakatiliwa mbali bila kosa lolote.
The final three and
Miaka mitatu na nusu ya agano imethibitishwa.
a half years of the covenant is confirmed, and according to the book of Acts, Stephen is stoned right at that time, AD 34, and then guess what?
Na kulingana na kitabu cha Matendo, Stefano anapigwa mawe mwaka wa 34 baada ya Kristo.
The gospel starts going to the Gentile peoples.
Na Injili ikaanza kwenda kwa watu wa mataifa. Kwa maneno mengine, mlango wa rehema kwa Wayahudi kama taifa ukafungwa.
In other words, the Jews' probation as a nation. Now, individual Jews, of course, can still be saved today, just Jamaicans and Americans and Ukrainians and others.
Lakini Myahudi mmoja mmoja mpaka leo anaweza kuokolewa, kama walivyo wa Jamaika, wa Marekani, wa Afrika na wengineo wote.
But as a nation, the Jewish privileged position as a nation, at that point, their probation was closed.
Lakini kama taifa, upendeleo wa Wayahudi kama taifa, mlango huo ulifungwa. Majuma 70 yameamriwa na Masihi amekatiliwa na mji umeteketezwa mwaka wa 70 baada ya Kristo.
70 weeks were determined, the Messiah had been rejected, and the city was destroyed in AD 70. And Jesus said that's what would happen.
Na Yesu alisema hayo ndiyo yatakayotokea.
Now, I want you to appreciate the strength of this prophecy.
Sasa nataka mtambue usahihi wa unabii huu.
We began by asking the question, did Jesus live?
Tulianza kwa kuuliza swali, je, Yesu aliishi?
We looked at a number of excellent extra-biblical historical attestations of the man Jesus that he actually lived.
Na tulipitia vyanzo vingi vya kihistoria nje ya Biblia vinavyomweleza mtu aitwaye Yesu kwamba ni kweli aliwahi kuishi. Lakini unabii huu vipi?
But man, what do you do with this prophecy? The prophecy of Daniel was given some almost 550 to 600 years before the time of Jesus.
Unabii wa Danieli ulitolewa miaka 550 mpaka 600 kabla ya Kristo.
Now just let that sink in.
Sasa fikiria hilo.
Right? This is one of those many messianic prophecies that we talked about.
Huu ni moja ya unabii wa kushangaza wa Kimasihi ambao tumeweza kuongelea.
And here we have a prophecy with such mathematical historical precision that it's absolutely remarkable.
Na hapa tuna unabii wenye usahihi wa mahesabu ya kihistoria.
By the way, when Jesus died on the cross, one of the things that it says is that the veil of the temple was torn from the top to the bottom.
Hili ni jambo la kushangaza. Hata hivyo, Yesu alipokufa msalabani, moja ya mambo yaliyotokea ni kwamba pazia la hekalu liligawanyika kutoka juu mpaka chini.
Right? The veil that separated the holy from the most holy place in the sanctuary was torn from the top to the bottom.
Pazia lililotenganisha vyumba viwili ndani ya hekalu lilipasuka, na pazia hili lilikuwa na urefu wa futi 30.
Now that veil was 30 feet tall, right? You have these tall curtains back here. If I was going to tear that tall curtain that's behind the screen here, the only way I could do it as a 5'8" person would be to tear it from the bottom to the top.
Ni kama haya mapazia yaliyoko hapa nyuma. Labda kama ningetaka kuyachana mapazia haya, ningelazimika kumtafuta mtu mrefu labda wa futi 8 ili achane juu mpaka chini, na pengine pia angehitajika mwingine ili wao wawili kusaidiana kuchana kutoka juu mpaka chini.
Right? I'd have to make a cut at the bottom, and then I'd have to pull it. Probably two of us would get, and we'd pull it. The tear would go from the bottom to the top. But the Gospels make a very significant point that when the veil was torn when Jesus died, it was rent from the top to the bottom.
Lakini Injili hapa inaweka pointi muhimu sana. Wakati pazia lilipopasuka, Yesu alipokufa, lilipasuka juu mpaka chini. Kwa maneno mengine, Mungu ndiye aliyelipasua pazia hilo.
In other words, God did it. Right? God was the one that tore it.
Mungu ndiye aliyelichana.
What he was saying was, this sacrificial system is done.
Alichokuwa anasema ni kuwa mfumo wa kafara umekoma.
This sacrificial system is over because the true Lamb of God has come.
Mfumo huu wa kafara umekoma kwa sababu mwana halisi wa Mungu amekuja.
The true sacrifice has come.
Kafara halisi imekuja, mfumo huo umekwisha.
That system is over. And so we see that this basic sequence is absolutely amazing.
Kwa hiyo tunaona kwamba huu mlolongo unavutia sana.
The Messiah would be rejected and the city would be destroyed.
Masihi angekataliwa na mji ungeteketezwa.
It was a prophecy, it was a parable, it was a promise, and it happened.
Ulikuwa unabii, ulikuwa mfano, ilikuwa ahadi na ilitokea.
First a prophecy, then a parable, then a promise, and it happened exactly.
Kwanza ni unabii, kisha mfano, kisha ahadi, na yote yalitokea vile vile.
The most beautiful verse here, though, of course, is this verse, that the Messiah would be cut off, but not for himself.
Aya nzuri sana hapa inayosema kwamba Masihi atakatiliwa mbali naye atakuwa hana kitu.
Who was he cut off for?
Alikatiliwa mbali kwa ajili ya nani?
Well, the answer is for others, for the very people that he comes to save.
Na jibu ni kwa ajili ya wengine, wale aliokuja kuwaokoa.
And this gets us right to our question.
Na hili linafika kwenye swali letu, nani aliyemuua Yesu?
Who killed Jesus? Was it Rome?
Je, ni Warumi?
Was it Pilate?
Je, ni Pilato?
Was the Jewish leadership?
Ni uongozi wa Kiyahudi?
Who killed Jesus? And the answer is, the remarkable answer, I'll just let Jesus answer.
Nani aliyemuua Yesu? Na hapa kuna jibu kubwa sana. Nitamwacha Yesu ajibu mwenyewe.
Jesus in John chapter 10 says, as the Father knows me, even so I know the Father, and I lay down my life for the sheep.
Yesu katika Yohana 10 anasema, kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Watch how many times he's going to say that.
Angalieni muone amesema hili mara ngapi.
Watch how many times he's going to make that point.
Angalieni muone amelielezea hili mara ngapi.
Therefore my Father loves me because I lay down my life that I may take it up again.
Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
No one takes my life from me, but I lay it down of myself.
Hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena.
I have the power to lay it down, and I have the power to take it up again. John 10, 15 to 18.
Yohana 10:15 na 18.
Four times he says in these four verses, four times he says, I lay my life down.
Mara nne anayarudia maneno haya. Mara nne anasema nautoa uhai wangu, nautoa uhai wangu, nautoa uhai wangu.
I lay my life. I lay my... Nobody's taking my life from me. Rome couldn't kill the Messiah.
Hakuna mtu awezaye kuondoa. Rumi isingeweza kumuua Masihi.
The religious leaders couldn't kill the Messiah.
Viongozi wa dini wasingeweza kumuua Masihi.
How are you going to go about killing God's Christ?
Unawezaje kumuua mwana wa Mungu? Huwezi.
You can't.
Yesu anasema hakuna awezaye kuniondolea uhai wangu, bali nautoa mwenyewe.
Jesus says, no one takes my life. I lay it. I lay my life down.
Nayatoa maisha yangu mwenyewe. Kwa hiyo, kwa namna ya huzuni, jibu la swali hili ni
So in a strange twist of fate, the answer to the question, who killed
Kwa sababu anatupenda.
Because he loves us. Do you know why the Father allowed it to happen?
Mnajua kwa nini Baba aliruhusu hilo litokee?
Because he loves us.
Kwa sababu anatupenda.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee.
If you believe this, that whoever believes would not perish, but have everlasting life.
Kama unaliamini hili, liamini hili, kwamba kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.